Naam, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri msikilizaji, hatimaye imefika, na hii ni sehemu ya 50 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Hamza, na ni sehemu ambayo tunakwenda kucheki battle between Side and Hamza. Nani ataiwini hii battle? Je, Hamza atakubali kuona Side anamponyoka kwa mara ya pili? Maana Saidi kawekewa mtego na kaingia mzima mzima. Unadhani atapona kwa mara ya pili mbele ya Hamza ama? Lakini tuliweza kumuona paka mwitu ambaye anajiita The Lynx akija kumsaidia Priscilla pamoja na Serena. Sasa kipi ambacho kiliendelea? Tusonge mbele msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbas. Sasa The Lynx mara baada ya kusema ya kwamba samahani sana Miss Priscilla, The Lynx came late. Mara baada ya kuongea hivyo akisema ya kwamba amekuja yeye paka mwitu amekuja kwa kuchelewa. Mara baada ya kuongea vile, pale pale alipitisha kucha zake katika zile kamba ambazo zilikuwa zimewafunga na kuachia mara moja. Sasa kutokana na lafudhi yake ya kuongea, Serena alionekana kumfahamu pale pale. Akasema kwamba lazima utakuwa ni mmoja wa walinzi wa siri chini ya Sale, si ndio? Kama ni hivyo, basi ulikuwepo hapa muda mrefu. Ila kwa nini umesubiri muda mrefu mpaka kuchukua hatua? Lynx akasema ya kwamba Prince alihitaji kujua mtu anayemtafuta alipo, hivyo sikuchukua hatua mapema kutokana na kumsubiria. Sasa Saidi uso wake ulivimba na bila kuchelewa pale pale alichukua kishikwambi mezani na kisha helmet na kukimbia. Lakini ile alivyokuwa akitaka kutoka nje kabisa, pale pale aliweza kuona mtu akiingia kutoka nje ya geti na alikuwa na spidi kubwa sana kama vile ni pepo. Hamza akasema, "Hey Saidi, ni wapi unaenda?" Aliuliza Hamza aliyekuwa amefika hapo akiwa katika muonekano usioelezeka. Sasa Lex mara baada ya kusikia sauti ya Hamza, pale pale alikimbilia nje na kuonyesha heshima yake kwa kuliita jina la My Prince. Hamza akasema, umefanya kazi nzuri sana paka mwitu, unaweza kuondoka sasa. Aliongea Hamza akimruhusu Lex, na pale pale alisimama na kupotelea gizani. Saidi akasema, Hamza, wewe umejuaje sikufariki? Hamza akasema, nifikiri na kujiuliza ni kichaa gani anayeweza kuua familia nzima ya wavuvi. Namna ambavyo maharamia wa kundi la The Shark walivyokufa kirahisi tu. Nilihisi tu lazima itakuwa ni kazi yako. Sasa ili kujihakikishia, nilitega macho ya watu wengi kukufuatilia. Kama usingerudi Tanzania nisingeweza kukufuatilia zaidi. Ila angalia kiburi chako sasa kilipokufikisha. Aliongea Hamza, ila upande wa Saidi hakuonekana kuwa na hofu. Na pale pale alipiga hatua kumsogelea Hamza. Akasema ya kwamba ni dharau uwezo wako ndio maana nimefeli. Sikudhania utakuwa na watu wengi wa kukufanyia kazi, ila nitakubali kushindwa awamu hii, lakini kaa ukijua nikirudi tena siwezi kufeli. Sasa mara baada ya kuona Saidi alikuwa akimsogelea bila hali ya hofu yoyote, alihisi kuna kitu hakikuwa sawa, na mara baada ya kumsikia akiongea hivyo ni kama sasa alipata ufumbuzi. Saidi akasema, naona ushangamua tayari eh? Aliongea Saidi huku akionyesha tabasamu la kejeli na kuanza kucheka kama kichaa huku akimsogelea Hamza kwa kasi. Hamza alijikuta kitukana tu haraka sana akarudi nyuma kumkwepa, na pale pale Saidi mwili wake ulishika moto na kulipuka, ikionyesha alikuwa na mfumo wa kujimaliza. Hata helmet na kishikwambi alichokuwa ameshikilia mkononi, kila kitu kiligeuka na kuwa skelepa. Mende ambaye hakuwa mbali, mara baada ya kuona tukio lile la bosi wake kulipuka, alishtuka mno. Hasa Priscilla na Serena ambao ndio kwanza walitoka nje kushangaa baada ya kushuhudia Saidi akilipuka. Hamza alijikuta akisugua paji la uso wake, akionyesha ni kwa jinsi gani alikuwa katika hali ya mkanganyiko, na alishia kumwangalia Saidi ambaye aligeuka na kuwa skeleton la chuma, na alijikuta akiongea kwa chini chini akisema ndio maana akachagua eneo lililotelekezwa kama hili. Kumbe alikuwa ni feki. Sasa Hamza hapo ndipo alijua Saidi halisi hakuwa huyo. Ijapokuwa akili yake inaweza kuwa yake, lakini mwili ulikuwa tofauti. Ukweli huo ulimfanya Hamza sasa aone Saidi pengine alikuwa na hisia na yeye alikuwa amejipanga, na mpaka hapo alikuwa ni ngumu sana, yani ilikuwa ni ngumu sana kujua nani alikuwa ameshinda au amepoteza au nani ambaye kanufaika. Yani mpaka hapo alishindwa kuelewa Side ndio mshindi ama yeye ndio mshindi. Hamza alitembea na kumsogelea Mende na kisha alimshika tai kwa nguvu akiwa serious, akamwambia bosi wako yuko wapi?
Sasa ingawa alipanga kutokujibu, lakini Hamza alidhamiria kupata taarifa kutokea kwake. Basi jamaa baada ya kuulizwa akasema, mimi sijui, meneja wetu ndio aliyekuwa akifika hapa kila siku kuongea na bosi, mimi ninachojua tu ndio bosi. Jamaa aliongea kwa kujitetea. Hamza akasema, sikia, kama ni hivyo naomba nitajie jina la meneja wako pamoja na wenzako wote ambao mnawasiliana na Saidi. Swali hilo limfanya Mende macho yake kuonyesha hali ya hofu kwa kuona Hamza angemuua. Sekunde tu ile, yani anataka tu kuongea, sauti ya ajabu ilisikika kutoka kwenye mwili wake, na kabla hata yani ni kama haijajulikana ni nini kilichosikika hapo, eneo la kifua chake lilionekana kupasuka. Mende licha ya kujiona akifa, lakini bado alikuwa katika uchungu mwingi sana. Hakuwahi kudhania kifaa ambacho alikuwa akivaa akijua ni cha mawasiliano kumbe pia kilikuwa ni bomu. Ilionekana mara baada ya Saidi kuona Mende anataka kuvujisha siri, alichukua hatua na kisha kumlipua. Hamza alishia kurusha tu maiti ya Mende pembeni, huku akijifuta damu ambazo zilikuwa zimesambaa katika uso wake. Msikilizaji, aina hiyo ya bomu la mfukoni halikuwa hatari kwake, lakini lilitosha kumuua binadamu wa kawaida tu. Sasa Priscilla kwa wasiwasi akasema, Hamza uko sawa? Msichana huyo alikuwa katika hali ya hofu, hasa alipoona namna Hamza alivyokuwa amechafukwa na damu usoni. Hamza akasema, niko sawa, usiwaze Priscilla. Hebu mchukue Serena na mtangulie kuondoka. Nataka nimtafute Saidi mpaka nimpate. Sasa Serena kwa shauku akasema, Hamza, huyu mtu kwani nani hasa? Eh? Anaonekana kumiliki teknolojia ya hali ya juu sana. Hamza akasema, kuhusu kuwa nani hilo halina umuhimu kwa sasa. Nachojua kuhusu mtu huyu hapaswi kuendelea kuishi. Priscilla akasema, Hamza, hakuna njia nyingine ya kutatua hili swala eh? Mpaka sasa sijui ni kwa nini yani Saidi anafanya haya yote. Priscilla, ukianza kufikiria sababu kwa nini anafanya haya yote, utajiumiza kichwa tu. Usiwe na wasiwasi, mimi nitadili na hili swala kikamilifu kabisa. Aliongea Hamza na hakutaka kuendelea kubakia hapo, na aliwaambia waondoke pamoja haraka iwezekanavyo. Baada ya wanawake hao kuondoka, Hamza alimuita Lex ambaye alikuwa amejificha na alitokezea, yani ni kama alitokeza kutokea gizani. Akasema, sir, any order? Hamza akasema, kuna kitu cha tofauti umekiona kutoka kwa Serena? Aliuliza Hamza akiwa na muonekano usiosomeka. Sasa Alex akasema ya kwamba anaonekana kukufahamu vizuri, alijua uwepo wangu tokea muda mrefu, ndio maana hakuonekana kupaniki. Kwa akili yake ni sahihi kujua hilo? Hmm? Hili bado siwezi kulichukulia kama ushahidi. Sawa, kwa sababu unashuku kuna kitu hakipo sawa kuhusu Serena, kwa nini hukumuua au kumkamata na kumhoji? Unadhani hapa ni toharani eh? Kama ushahidi sina, mimi siwezi kumfanya chochote. Kuna uwezekano pia alimkumbuka hayati mume wake, ndio maana akaamua kuja na kuishi Tanzania, na kukutana kwetu ni kwa bahati mbaya. Unadhani mimi naweza tu kumkamata mjane wa rafiki yangu na kuanza kumhoji? Lakini kama ana nia mbaya, si maana yake Priscilla atakuwa hatarini? Ndio maana nahitaji ongeza umakini katika kumlinda. Nitawaruhusu na Crow, Viper pamoja na Grofel kukusaidia. Kwa sasa Saidi anaamini watu wangu wote wa karibu nimewawekea ulinzi, hivyo hatawagusa tena. Aliongea Hamza, na mara baada ya Lynx kusikia hivyo, pale pale alitikia na kisha akaondoka. Hamza mara baada ya kutembea mpaka kwenye kituo cha daladala, alikaa chini huku akiwasha sigara, na muda huo huo alitumia kumpigia simu Sally. Sally, si umeweza kuzidukua kamera zote za CCTV ndani ya Dar? Vipi, bado hujapata uelekeo wa kiota cha Saidi?
Nimeangalia karibia kamera zote, ila huyu Saidi anaonekana kuwa mjanja mno, yani hajaacha viashiria vyovyote nyuma. Inaonekana alikwepa maeneo yote yenye kamera.
Kama ni hivyo, unadhani ni njia gani rahisi ya kumpata Saidi? Aliuliza Hamza bila kuonekana kushangaa. Saidi kama IQ yake ingekuwa ndogo, angekuwa ashakamatwa muda mrefu tu, ila kutokana na jambo hilo aliona itakuwa ni usumbufu mkubwa sana mpaka kuja kumpata.
Kuna njia tatu za haraka sana za kuweza kumpata. Ya kwanza ni kuwashirikisha binamu kupitia teknolojia yao ya jicho la anga na kutusaidia kupata taarifa zake.
Aliongea Sally mara baada ya kusita kidogo. Sasa Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akitabasamu kwa uchungu sana. Binamu, kitengo ambacho kilikuwa kipo chini ya watu wa bonde la giza au watu wa bondeni ambao walikuwa na uhusiano na Reji. Kama angetaka kweli kuomba taarifa isingekuwa ngumu sana, kutokana na kwamba Bado alikuwa chini ya umiliki wa pete yao, lakini alisita kufanya hivyo. Sasa Hamza akasema kwamba lazima utakuwa umefanya mawasiliano na watu wa binamu. Wamesema nini kumhusu Saidi? Saa tabia za watu wa binamu zinashangaza sana. Nilipouliza kuhusu Saidi walishia kunionyeshia dole la kati na kukata mawasiliano. Okay, hawezi kutoa taarifa bila kuwa na bargaining chip. Hebu tutafute tu njia nyingine. Si umesema kuna njia tatu wewe? Niambie njia ya pili.
Njia ya pili ni kuomba msaada kitengo cha Malibu kuagiza watu wao kufanya upelelezi. Kwa hadhi yao na uwepo wa Imidu, mimi na uhakika watakubali tu ombi lako.
Nakataa. Teknolojia ambayo Saidi ameifanikisha ni hatari mno. Kama Malibu akijua kuhusu hilo, sio tu kwamba hawatomuua, lakini pia watampa ulinzi. Mbele ya nchi ndogo kama hii ambayo inajitafuta katika nyanja ya teknolojia, hakuna zuri wala baya mbele ya mteknolojia wao. Anachoangalia tu ni namna ya kufaidika. Aliongea Hamza. Hamza alikuwa ashaamua tokea mwanzo kutowahusisha Malibu katika swala hilo, maana kama wakijua wataanza kumlinda kama hazina ya taifa na ingekuwa ngumu kudili naye.
Basi tutumie tu njia ya tatu, ila itachukua muda kidogo. Niruhusu majasusi wetu kuzamia Tanzania kupitia bahari ya manuari yetu ya teknolojia ya Barford chini ya Asmontes. Mimi nina uhakika wataweza kupata viashiria tu vya mahali yalipojificha ndani ya masaa 24 tu.
Kuhusu hilo nakataa pia. Umeona tu namna ilivyokuwa hatari kuingiza walinzi wanne ndani ya Tanzania. Na hakika ikitokea Malibu wakajua nimeingiza watu kutoka tena kutoka kisiwani Toharani, hawataacha kunishika mkia na kutaka kunikausha damu.
Saa kwa hadhi yako kuna ulazima wa kuogopa kitengo kidogo kama hicho cha daraja A?
Aliongea Sali na kumfanya Hamza kukunja sura kwa uchungu. Mara nyingi Sali akikasirika sauti yake inatoka, yani inatoka kuwa yenye serious na kuwa ya kitoto. Lakini hata hivyo ilieleweka kwa sababu kwa mazingira ambayo Sali amekulia na damu yake ya urithi, ni ngumu sana kuheshimu kitengo cha taifa dogo kama la Tanzania. Sali, usipaniki. Ninachofia sio Maribu, lakini watu waliopo nyuma yake. Kwanza ndio nimegundua sasa hivi wana ushirikiano na viumbe wa damu ya Phoenix. Nchi ndogo lakini maji yake ni ya kina kirefu. Ndio maana mimi nakuwa makini sana nisije kuzama. Si hata wewe pia ulisikia ule uvumi unaoendelea kwenye ulimwengu wa giza?
Unamaanisha kuhusu mshindi wa vita ya miungu?
Ya. Na ndio kwanza nimetoka kupambana na Nyakasura. Ingawa nimefanikiwa kumshinda, lakini sitaki kuhatarisha maisha yangu tena. Afu mbaya zaidi, bado sijajua nani ana nguvu zaidi licha ya kushinda kati yangu na wenzake. Nimesikia Nyakasura babake ni mtu ambaye anajua kumdhibiti. Kama mtu huyo yupo, si maana yake ana nguvu kumzidi Nyakasura. Ha? Swali lingine unajua nimeishi katika mataifa mengi sana. Lakini kwa mara ya kwanza ni hapa Tanzania kitengo cha Malibu bila wasiwasi kilianza kuniwekea masharti ya ajabu ajabu tu bila hofu. Kuna kitu kinaniambia kuna nguvu ambayo haionekani ila inalipa nguvu jeshi la Tanzania, na pengine ni nguvu ambayo pia ina uhusiano wa karibu sana na mzee.
Aliongea hivyo Hamza.
Inawezekana Hamza hakuonekana kama mtu ambaye alikuwa akichukua hatua juu ya mission iliyomfikisha nchini, lakini ukweli alijua uwepo wake nchini tu inatosha kumpa majibu, kama ambavyo ilitokea tu akapigana Nyakasura. Licha ya kwamba hakujitangaza juu ya uwezo wake, lakini sifa zake pekee zilitosha kujitangaza, na watu aina Nyakasura ndo watu pekee ambao wanajua mambo mengi kutokana na kuishi muda mrefu. Hivyo alijua lazima watataka kujitokeza tu kumpima, na majibu yake yataanza kujibika taratibu taratibu. Lakini hata hivyo hakutaka kulipa gharama kubwa sana katika kuyajua majibu. Kulikuwa kuna kila uzushi katika ulimwengu wa siri ambao ulikuwa ukizungumzia mambo mengi, ikiwemo uwepo wa watu wenye umri mrefu sana, uwepo wa viumbe wasioonekana kama vile night walkers ama night shadows na mengine mengi tu. Mfano tu, alianza kusikia kuhusu jina la Nyakasura miaka 6 iliyopita, na wakati habari hizo anazisikia ilikuwa ni kama uzushi tu, lakini mara baada ya kuja Tanzania na kumuona ana kwa ana, aliamini pengine simulizi nyingi alizosikia kuhusu ulimwengu wa siri zipo kweli. Pengine watu walioishi karne ndani ya dunia hii, licha ya kujalisha ni binadamu au viumbe wa jamii nyingine, yote haya yanaweza kuwa kweli.
Hamza ashawahi kusikia hata uwepo wa wenye damu ya kimalikia wanaishi duniani, lakini hakuwahi kuamini kama ni kweli. Kwa habari alizozisikia, likija swala la mapigano, ilisemekana ni aina ya viumbe ambao uwezo wao ni kukaribiana na ule wa aliyewaumba. Sio malaika tu, bali alisikia uwepo wa viumbe jamii ya majini na jamii nyingine nyingi tu.
Sasa kama kweli yanavyovumishwa katika ulimwengu wa siri hapo, yani yanayovumishwa katika ulimwengu wa siri hapo, unapaswa kuwa makini sana. Lakini ukija kuhusu hili swala la Saidi, njia zote tatu zimeonekana kutokuwa sahihi. Sasa tunampataje?
Nimekumbuka kuna mwanasayansi nguli hapa nchini.
Unamlenga Sergeant Yulia?
Umejuaje? Hamza muda huo ndio aliamini mtu ambaye anaweza kumsaidia kumpata Saidi ni Yulia. Alijiambia kama mwanamke huyo alikuwa na uwezo wa kutafuta mpaka manuari ya jeshi la Marekani, anashindwaje kumpata Saidi?
Kwamba nimejuaje? Ni kwamba nafuatilia kwa umakini sana wanawake wote wanaokuzunguka. Ukweli tokea nimjue Yulia, nimeona nafaa zaidi kuwa mke wako kuliko Regina. Ana busara na ana akili nyingi.
Sally, kuhusu masuala ya hisia zangu binafsi sitaki ushauri, umesikia? Masuala ya mapenzi unafanisha vipi na akili ya mtu?
Kwa upembuzi wangu tu bila kuweka hisia, ukiachana na Regina kujua biashara, lakini hakuna kitu kingine anachojua. Ni mtu wa kubadilika badilika tu, hashikiki na hajui kuangalia mambo kwa ukubwa wa picha yake, kwa hiyo hakufai kabisa.
Kimya. Nisikilize, sipo tayari kuona unamwongelea mke wangu vibaya, umesikia? Ndio najua na madhaifu yake, lakini hakuna aliyekamilika. Nimetokea kumpenda, hivyo nipo tayari pia kuyapokea madhaifu yake. Sally, hujawahi kupenda, ndio maana unazungumza hivyo. Hivyo kabla ya kupata uzoefu usije ongelea hii mada tena, nitakasirika.
Kwa hiyo unasema mimi simfikiri Regina kwa chochote? Sidhani kama kuna mwanamke mrembo duniani kunizidi mimi, na ninachoweza kukufanyia mimi ye hawezi milele.
Sally, wewe ni kweli ni mrembo sana kwenye ulimwengu huu, na ni watu wachache sana kwa ambao wanaweza kupinga hilo, lakini kwenye macho yangu utaishia kubakia kama Priscilla. Nyinyi ni wadogo zangu wa kike, hivyo usiongee upuuzi tena.
Wewe ndio mfalme, tunafahamu, lakini mimi ni nani hata nipinge?
Aliongea Sally katika sauti ya chungu. Hamza alimjua vizuri Sally, hivyo hakuwa na muda wa kuendelea kubishana naye na kukata simu pale pale, na kisha alitafuta namba ya Yulia na kumpigia. Upande wa pili kwa Yulia alionekana kama vile alikuwa kwenye sherehe na alichelewa kuongea baada ya kupokea simu, ikionekana alisogea katika eneo lenye utulivu.
Hey, wewe unataka nini? Mimi nipo kwenye sherehe, sina muda bwana.
Bibi Yulia, hebu naomba uache basi hizo. Kuna kitu hapa nataka unisaidie. Kuna mtu ni mjanja sana na ni watu wengi sana wamejaribu kumtafuta lakini wameshindwa. Kwa akili zako naamini utafanikisha.
Wewe mwacha porojo bwana, nani unamtafuta?
Saidi.
Nini? Si amekufa?
Amna, hajafa. Yupo hai tena hapa hapa nchini. Ametengeneza hadi robot la kibiolojia linalofanana na mimi kwa ajili tu ya kuwadhuru watu wangu. Eh? Sasa wewe ndio uniambie, mtu wa aina hii unadhani hivi ni hatari kiasi gani akiruhusiwa kuendelea kubakia uraiani? Eh? Unaonaje ukinisaidia Yulia?
Wewe. Siku ile nilikuomba ukae na mimi usiku, lakini ukaniacha kwa sababu ya Regina. Kwa sababu unamthamini sana, mwambie kusaidia na usinisumbue.
Sasa bwana, sasa sikia. Hayo yanatokea wapi eh? Regina anajuaje sasa kumtafuta mtu?
Kwa hiyo ukiwa na shida ndio unanitafuta mimi, si ndio? Ila ukiwa huna shida, mkeo ndio wa muhimu sana. Naenda kaendelee kumdanganya Regina, ila sio mimi. Hivi unadhani mimi yule ni mwepesi mwepesi eh? Huyo Saidi wako kama anao uwezo kweli, anisogelee tu aone. Nitamuua mwenyewe. Kwa heri, afu mimi sitaki usumbufu, niko busy bwana.
Baada ya hapo alikata simu. Hey, Hamza alijikuta akikuna kichwa huko akichezesha ulimi. Alijiambia laiti angekuwa anajua Yulia ni mwanamke mwenye wivu namna hiyo, asingemgusa tokea mwanzo wala hata asingethubutu kupasua nazi lake. Sasa muda ule wakati akijiuliza ni hatua gani nyingine ya kuchukua, simu yake ilitoa ishara ya ujumbe kuingia, na baada ya kusoma aliona ulitoka kwa Yulia. Aliandika ya kwamba ndani ya nusu saa tu tukutane Kunduchi. Nijie na kahawa yenye maziwa, take away kubwa. Hamza mara baada ya kusoma ule ujumbe ajikuta akicheka kwa uchungu. Anajua kabisa mwanamke huyo hata awe na wivu kiasi gani, hawezi kumkatili. Lakini swala gumu muda huo alikuwa ni kwamba ni kwanza tayari ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni kuanza kutafuta hiyo kahawa ya maziwa, na swala hilo lilikuwa ni kama kasheshe.
Hamza hakutaka kupoteza muda. Baada ya kuingia katika mgahawa maarufu aliweza kufanikisha kupata alichoagizwa, na haraka sana alianza safari ya kuelekea Kunduchi kwenye hoteli inayomilikiwa na Yulia. Haikuwa mara yake ya kwanza kufika katika hoteli hiyo. Mara ya mwisho alifika hapo akiwa na Priscilla, na ndio siku ya kwanza aliweza kukutana na Saidi. Mara baada ya kufika tu, gari nyingine aina ya Bentley iliingia na kwenda kusimama karibu na mlango. Yulia aliyekuwa amevalia koti la Chanel ambalo halijafungwa ifungo na kufanya sasa kijisweta cha rangi nyeupe kuonekana kwa ndani, alishuka. Alikuwa amevalia pia cheni ya Pollard yenye kama kishaufu fulani hivi cha madini ya almasi. Sasa kitendo cha kushuka kutoka kwenye gari, kundi la wafanyakazi walikimbilia nje kumpokea. Yulia alishia kuitikia tu kwa kichwa bila kuzingatia sana. Alikuwa ashazoea na alitembea mpaka aliposimama Hamza na kumpokea kahawa yake bila hata kumwangalia usoni, na kisha akampita. Hamza alishia kufuata nyuma nyuma tu huku akiwa na muonekano wa kumshangaa. Tajiri Yulia, tunafanya nini sasa kwenye ile eneo? Si nisema unisaidie kumtafuta mtu? Wewe nifuate, mwacha kelele. Aliongea huku sasa akiingia kwenye lifti, na Hamza alishia kufuata kimya kimya tu na kuja kuingia katika chumba ambacho kilionekana kuwa ni kama ofisi hivi kutokana na wingi wa vitabu. Sasa Yulia alisogea mpaka kwenye meza na kisha alianza kuzungusha tufe la ramani ya dunia kwa staili ya aina yake kwa sekunde kadhaa. Pale pale moja ya shelf ya vitabu ilionekana kuachia na kutengeneza mlango uliokuwa na password. Yulia alisogelea mlango ule na kisha aliingiza password, na baada ya kufanikiwa aliambiwa aweke kiganja cha mkono. Akafanya hivyo na kisha pale pale kitaa kiliwaka na kuambiwa aweke sura yake vizuri na hatimaye mlango ukafunguka. Hamza alishindwa kujizuia na kuishia kushangaa tu. Hakuamini kwenye jengo hilo la club Yulia alikuwa na maabara yake. Hebu ingia bwana, acha kuonekana kama mjinga bwana, unashangaa nini sasa? Ah, aliongea kwa kufoka na Hamza kukasirika zaidi tu kujichekesha tu na kuingia ndani ya maabara hiyo. Kitendo cha kuingia tu, taa za eneo hilo ziliwaka. Ilikuwa ni maabara kubwa ya saizi ya kati ambayo ilikuwa imesheheni skrini nyingi sana za monitor na baadhi ya vifaa ambavyo Hamza hakuvifahamu. Ilikuwa ikipendezesha macho sana. Sasa Yulia aliweka kile kikombe cha takeaway cha kahawa chini na kisha alisogelea control panel. Kwani ni lini Saidi airudi Tanzania? Kama miezi miwili iliyopita hivi. Kwa hiyo amekutumia maroboti mangapi? Yulia, hivi unapanga kweli kumtafuta ama mbona kama maswali yako hayahusiani na kumtafuta? Wewe nitakuelezea mara moja tu na sitarudia. Hivyo naomba usikilize kwa makini. Kama Saidi ametengeneza haya maroboti hapa Tanzania au kama anaendelea, atakuwa na matumizi makubwa ya umeme. Siku zote maabara za kisayansi zinatumia umeme mwingi. Najua kuna maabara kadhaa ndani ya Dar, lakini nitaangalia eneo ambalo kuna kama mabadiliko makubwa matumizi ya umeme kuanzia miezi miwili iliyopita. Alafu pili, anahitaji madini adimu sana kwa ajili ya kuundia haya maroboti. Na najua lazima tu atakuwa amenunua kwa njia isizo rasmi. So this wasn't baby doll. It was a bionic robot. Kwa hiyo kama tukigeuza vyanzo vya nishati na malighafi kuwa data na kutengeneza parameta za kitaarifa, tutaweza kukadiria eneo alipo. Kwa hiyo unasema yani una mfumo wa kuweza kujua hizo taarifa hapa ndani, si ndio? Mbona una maswali mengi sana wewe? Ah, mimi na njia zangu bwana. Aliongea Yulia na kumfanya Hamza kujionea aibu na kumjibu maswali yake yote. Yulia alionekana kuandika programu kulingana na maelezo ya Hamza, na ndani ya dakika chache tu skrini zilianza kuonyesha michoro mbalimbali ya data analysis na kidukuzi maalum kilianza kufanya kazi yake. Sasa Yulia alikaa kwenye kiti cha mzunguko huku akinywa kahawa yake taratibu, huku miguu akiwa ameipandisha juu ya meza na kufanya kigauni chake sasa kumwacha mapaja wazi. Hebu kaa afu subiri, tutaweza kupata majibu ndani ya nusu saa. Kama tusipompata basi pengine kutakuwa kuna tatizo na majibu ulionipatia, au Saidi ana IQ kubwa sana kuliko ninavyompimia mimi. Aliongea na Hamza alitingisha kichwa tu, lakini muda wote alikuwa akiangalia miguu ya Yulia ambayo ilikuwa imenona sana juu ya meza. Yulia aligundua Hamza alikuwa akimkodolea miguu yake, na pale pale macho yake yalibadilika na kuwa dhihaka. Vipi, unataka kuigusa? Aliuliza, na Hamza hakujivunga, kwani alitingisha kichwa kukubali. Hivi anaanzaje kuipotezea fursa adhimu kama hiyo? Ijapokuwa alikuwa bize muda huo, lakini aliona hata kama mtu yupo bize vipi, anapaswa kujipa break fupi bwana. Ai, kwa nadhani rahisi sana, si ndio? Nitakununulia kahawa nyingine kama ukiniruhusu. Unaona mimi ni mtoto sana wa miaka 3 eh?
Nachotaka ni kunipatia tafiti zote za Saidi baada ya kumpata. Hamza alisha kutabasamu kwa uchungu tu. Yaani ni kama alivyotarajia kwa mwanasayansi kujali zaidi kuhusu tafiti. Lakini we tulia. Alafu kwanza uliniambia utanifanya niwe kiongozi wa familia ya Wanyika. Lakini mimi sioni maendeleo yoyote. Ila sasa hivi mimi nakwambia unisaidie kupata tafiti zake, unaona ni kama nimeomba kitu kikubwa. Au unataka tu na mimi niwe na manufaa tu kwako, lakini mimi sipati manufaa yote, si ndio? Yaani umekaa kiuongo uongo tu, wewe muone jinsi ulivyo. Kama huwezi kunioa basi nionyeshe hata manufaa ya kuendelea na wewe, na sio kucheza na hisia za mwanamke mpole kama mimi. Sawa, nitakupatia, ila uniahidi tu hutokabidhi tafiti hizo serikalini. Aliongea Hamza akiamini atajua maana yake kwa nini hataki zitue kwenye mikono ya serikali. Yulia alionekana kuridhishwa na jibu hilo na aliachia tabasamu na kujiegamiza zaidi kwa Hamza, huku sasa akizidi kukaa kiasarasara tu. Kwa hiyo umesema unataka kuigusa tu ama na kuifanya kama ice cream? Aliongea huku sasa akifanya hila za kumpagaisha Hamza. Hamza katika mambo kama hayo ya kutegwa, hii mbona hajawahi kuwa mzembe? Kwani pale pale bila ya kuongea neno alisogea na kumbeba Juju na kumweka kwenye meza, akamwambia we tulia. Basi sauti ya kuchanwa kwa nguo ilisikika, na baada ya dakika fupi mtoto alianza kulia ma na maji akaanza kuita mma. Sasa Yulia kikweli hakujua hata kwa nini alikuwa anasema kwamba aachwe, hali kwenye moyo wake licha ya kuona Hamza anatumia nguvu, lakini alikuwa akitegemea pigo za kuridhisha zaidi. Sasa wakati data zikicheza kwenye skrini kumtafuta Saidi, upande wa Yulia na Hamza walikuwa wakiyatafuta magoli kwa kubadilisha mikao. Sasa baada ya kidukuzi kusimama, Hamza aliona na pale pale alimwachia Yulia na kwenda kusimama upande uliokuwa sasa ukionyesha kidoti cha rangi nyekundu. Yulia miguu ilikuwa sasa imekufa ganzi kabisa, maana staili za mapigo aliyopigwa na Hamza ilikuwa ni hatari sana. Hamza akasema, "Sasa hilo eneo mbona ni la makazi ya watu eh? Kuna uwezekano wa kuwepo kwa maabara hapo." Ah, sehemu ambayo huwezi kufikiria ndio mahali salama kwake. Unapaswa kuharakisha sana. Mimi hapa na hakika Saidi hapa anajiandaa kuhama. Ukichelewa kidogo tu na akamaliza kukusanya kila kitu chake, yani utakuta peupe. Aliongea Yulia. Sasa Hamza pale pale aligeuka na kisha alimshika Yulia kidevu na kumpatia French kiss. Alimwambia kwamba ise, mimi naondoka. Mara baada ya kuongea hivyo hakuangalia nyuma kabisa na kupotelea nje ya maabara hiyo. Yulia aliishia kushika lipsi zake tu. Nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mtaa maarufu wa kwa Mzee Mkulima, ndani ya kambi ya muda mfupi tu ya Saidi, alionekana Lamla bwana. Lamla akasema, "Master, kwani kuna haja ya kuondoka? Si tumefuta viashiria vyote?" Aliuliza Lamla akimwangalia Saidi ambaye alikuwa akihangaika kulia na kushoto akikusanya baadhi ya vifaa vyake muhimu. Ijapokuwa aliona ni hasara kuacha baadhi ya vifaa vikubwa vya glass, lakini hata hivyo aliona sio muda wa kujali, angenunua popote pale atakapoanzisha maskani mpya. Vitu pekee ambavyo hakutaka kupoteza ni vile ambavyo vingemsaidia kuendeleza kutengeneza maroboti ya kibiolojia. Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa ni waajiriwa wake, muda huo alikuwa amewageuza misukule yenye nguvu kubwa kwa kuwalisha tone la ukombozi, na ndio waliokuwa wakihangaika kutoa msaada wa kubeba vitu vizito. Muda huo alikuwa busy kutoa maelekezo kwa watu hao wakati akisikia swali la Lamla, na alikasirishwa na swali lile, na bila kujiuliza mara mbili mbili aligeuka na kumchapa kibao kwa hasira. Kibao kile kilikuwa ni kikubwa kiasi kwamba kilimdondosha chini Lamla, huku sasa akishika sura yake kwa kutetemeka sana. Lamla akasema, "Master, samahani, nimekosea, sikupaswa kuuliza maswali mengi." Saidi akasema, "Wewe hivi unafahamu wewe ni mjinga sana. Kama Hamza ameweza kujilinda yeye na watu wake, unajuaje kama hana uwezo wa kunitafuta na kunifikia kwa urahisi eh? Kwa hiyo unataka tu mimi niendelee tu kukaa hapa kukubetia usalama wangu, si ndio? Kama umepapenda sana baki, ila mimi naondoka." Lamla uso wake ulikuwa katika hali ya uchungu mkubwa wakati akiangalia kipande cha kopi ya binadamu ambayo haijakamilika, na alihisi uchungu kuiacha kazi hiyo hapo ikaja kuharibiwa. Sasa akasema kwamba lakini master, vipi kuhusu Frank? Alikuwa akiuliza kuhusu robot la kibiolojia ambalo ujenzi wake uliishia kwenye kichwa na kifua tu, ambalo kila kitu sura yake ilikuwa yani sura yake ilikuwa imefanana kabisa na marehemu Frank ambaye ni mwanae. Mpango wa Saidi kutaka kumuunda Frank feki ni kwa ajili ya kutimiza hatua ya pili ya mpango wake.
Lakini sasa kutokana na mpango wa awali kufeli, Saidi hakuwa na muda wa kumalizia kumtengeneza Frenki. Sasa Saidi akasema ya kwamba huyo sio mwanao, ni feki. Siku ile kule Australia nilishindwa kukopi kumbukumbu zake vizuri. Hivyo hata kama nikimaliza kumtengeneza hataweza kukumbuka kama mama yake. Aliongea Saidi kwa hali ya kumkejeli na kumfanya Lamla machozi kumtoka. Sasa Lamla akasema kwamba lakini hata kama awe feki, vinasaba vyake vitakuwa sawa na vya kwangu tu na baba yake, hivyo atakuwa bado ni Frenki. Kwa nini sijali? Ndoto yangu ni Frenki kurudi tena na kuwa hai. Hata kama hatonifahamu, angalau basi atabakia kuwa ndugu yangu wa damu. Saidi akasema hivyo ni mpuzi nini? Hivi kwa nini kila siku ni zinazidi kwenda unazidi kuwa mjinga? Ukiendelea kunililia nitakuacha hapa hapa. Na Hamza akikukuta atakuua. Hivyo nadhani mimi nakujali sana. Mimi master wako nitaenda nje tu huko na mimi nitaenda kuokota mwanamke mwingine wa kuweza kunituliza hamu zangu. Wewe utakuwa umeshakufa, mimi sina habari na wewe. Mara baada ya kuongea hivyo, alimchapa tena kibao kingine na kumfanya atoe kilio cha maumivu huku damu zikimtoka puani. Lamla alikuwa akitia huruma maskini. Kulikuwa kuna hali ya ukata tamaa kwenye macho yake na alishia kunyamaza huku sasa akipaliwa na mate yake mwenyewe na kuanza kumsaidia Saidi kukusanya vitu ili waondoke pamoja. Lakini sasa sekunde hiyo hiyo waliweza kusikia kishindo kizito kutoka nje ya maabara, kama vile yani kuna mlipuko umetokea. Kishindo hicho kilimshtua mno Saidi na haraka sana alikimbia kutoka nje, na ndipo alipoweza kuona msukule wake ukikimbilia kuingia ndani. Basi akasema kwamba bosi, kwa makini bosi, tumevamiwa. Aliongea mfanyakazi wake na kumfanya Saidi kumwangalia kwa shauku sana. Akasema kwamba kuna nini kinachoendelea huko nje? Aliuliza akimwangalia sasa mfanyakazi wake huyo ambaye alionekana nguvu kumuishia kutokana na kupigwa. Lakini kabla hajajibiwa aliweza kusikia sauti aliyokuwa akifahamu. Saidi, unaonekana upo mjanja sana kwenye kujificha eh? Aliongea Hamza akiingia katika eneo hilo, tena yupo na sigara mdomoni. Alimwangalia Saidi kwa macho ya ukauzu sana. Hamza mara baada ya macho yake kutua katika sura ya Lamla, alijikuta akishangaa kidogo, lakini sio kwa sana. Alijua lazima aliokolewa na Saidi baada ya kushambulia maharamia wa The Shark. Sasa muda huo Lamla alimwangalia Hamza kwa macho ya kujikatia tamaa. Hakuwa na woga wala hofu, aliishia tu kukaa chini kama sanamu. Saidi akauliza kwamba Hamza, umepojoaje hapa? Gari lako lilopanga kuondoka nalo nilishaliharibu. Kama unataka kuhama, naomba nikwambie tu itakuwa ngumu. Saidi mara baada ya kuona hakukuwa na namna ya kukimbia tena, alichokifanya ni kurudi haraka ndani ya maabara na kisha alichukua chupa ya kemikali ya sulfuric acid na kumrushia Hamza. Sasa Hamza aliweza kukwepa tindikali ile na badala yake iliivaa moja ya watu wake na kumfanya sasa aanze kuungua pale pale huku akitoa kelele. Hamza kutaka kumsubiria Saidi kufanya shambulizi la pili na pale pale alimsogelea na kumkaba shingo yake. Licha ya Saidi kutengeneza mwili wake kuwa na nguvu, lakini ilikuwa ni ngumu kushindana na Hamza. Nilishakupatia nafasi ya kuanza maisha mapya upya, lakini kwa bahati mbaya naona husameheki. Hivyo usinilaumu kabisa kwa mimi mtu mwenye uwezo finyu sana kufikiria kukudhuru. Baada ya Hamza kuongea hivyo, Saidi akasema sio kosa langu. Wenye makosa ni walezi wangu waliokuwa na roho mbaya na kunitesa mpaka nafsi yangu ikabadilika na kuwa ya mnyama. Hivi unajua ni kwa kiasi gani mimi niteseka? Hamza akasema sikia, tokea mwanzo mpaka sasa macho yako yanaona watu waliokufanyia ubaya tu. Kwenye ulimwengu wako hakuna mtu mzuri kabisa. Yaani ni ulimwengu usio unajua. Eh? Naelewa kuhusu maumivu yako kwa sababu nimekwisha yapitia, lakini kwa bahati nzuri niliokolewa ndani ya muda na ndio maana niliamua kufumbia macho kile unachokifanya, lakini bado kunielewa. Hivyo sina jinsi zaidi ya kukuua ili nilinde watu ninaowapenda. Aliongea Hamza na hakutaka kuongea tena, kwani pale pale alikaza mkono wake akitaka kumvunja Saidi shingo. Lakini sasa ile anataka kuivunja, Hamza aligundua kuna kitu hakipo sawa. Saidi akasema nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia. Saidi aliongea kwa sauti huku shingo yake sasa ikijizungusha. Hamza pale pale alijikuta akili yake ikifanya kazi. Saidi aliyekuwa mbele yake sio halisi. Mwamba Side alikuwa ni roboti, sio Side OG, bali robot pia. Hamza alishia kukaza mkono wake na pale pale aliweza kuona vyuma ndani ya shingo yake. Lamla mara baada ya kuona jambo hilo, alijikuta akishangaa mno kiasi cha kuziba mdomo wake akasema, nini? Imekuwaje? Hamza alishia kuangalia mazingira yote ya maabara hiyo, lakini bado hakuona kitu. Sasa Hamza alijikuta akisema damn.
Aise, alishikwa na hasira na kuipiga ngumi meza na kuiharibu pale pale. Alimchukulia Saidi poa, ila kumbe alionekana kuwa na akili nyingi sana na kumfanya asimpate kwa urahisi kwa mara ya pili pale ambapo aliona amemkamata. Hamza alishia kutembea kivivu akimsogelea Lamla. Akaambia kwamba niambie ni wapi amehamia au niambie tu ni wapi mwili wake halisi kauhifadhi. Lamla alishia kurudi kutoka katika mshtuko na alishia kutingisha kichwa chake tu kwamba haelewi chochote. Akasema kwamba mimi siku zote niliamini Saidi niliyekuwa naye ni halisi. Basi aliongea kwa kujitetea. Kwa namna tu Lamla alivyokuwa akiongea ilionekana ni dhahiri hakuwa akidanganya. Hamza akasema mpango wake ulikuwa ni upi? Lamla akasema kwamba mpango wake ni huu uliofeli. Kuna haja kuelezea tena? Hamza akasema nikiuliza swali jibu swali. Lamla akasema siongei chochote. Kama unaniua wewe nimalize tu. Hamza alishia tu kumwangalia mwanamke huyo. Akasema siwezi kuua mtu ambaye amekwisha kufa tayari. Mara baada ya kuongea hivyo aligeuka na kuzisogelea tarakishi. Mpango wake ukiwa ni kutaka kukopi kila kitu ili akampatie Yulia. Bahati nzuri ni kwamba mfumo wake haukuwa mgumu kuelewa kama ilivyokuwa mfumo wa Yulia, kwa sababu alikuwa amemwahidi. Hata kama alikuwa akijilazimisha aliona ngoja afanye hivyo. Lamla alikuwa katika mshangao, hakuamini Hamza amemwacha hai. Sasa akasema kwamba Hamza, acha kuigiza. Mimi ndio niliyemuua Wilson. Ni mimi pia niliyepanga kuwadhuru wewe na Regina. Ina maana unichukii? Hamza akasema kwamba kukuchukia ni kujichosha tu na ni matumizi mabaya ya hisia. Mara baada ya kuongea hivyo, aliendelea na kile alichokuwa akifanya. Baada ya kumaliza, alichomoa hard drive na kujiandaa kuondoka. Sasa Lamla mara baada ya kuona Hamza anaondoka, alimsimamisha akamwambia msubiri. Hamza akasema vipi, kuna kingine unachotaka eh? Kama unataka kufa jimalize mwenyewe, mimi sitaki nuksi bwana. Lamla akasema sikia, Saidi bado yupo hai na mpango wake ni kuwatengeneza kopi wapenzi wako wote na kisha kukuua baada ya kuonyesha udhaifu. Baada ya hapo anapanga kulipiza kisasi kwa kuwageuza misukule. Akasema pia anapanga kumfufua Franki ili afanye vitendo vya kumchafua Regina. Anapanga kukufanya wewe na Regina kufanya mapenzi na maroboti yake. Hamza mara baada ya kusikia hivyo jasho la baridi limtoka. Aliona Saidi alikuwa amedhamiria kweli kumfanya asiwe na amani. Lamla akasema kwamba najua hivyo tu, kwa hiyo nenda kamwambia Regina awe makini. Kama Saidi akijitokeza asije kuingia mtegoni. Aliongea Lamla na kumfanya Hamza kukunja sura. Sasa Hamza akasema kwa nini unaniambia yote? Lamla akasema japokuwa nawachukia lakini namchukia Saidi zaidi kwa kumuua mtoto wangu. Hamza alitingisha kichwa na kuonekana ni kusita kidogo na kisha alisogea na kumbeba Lamla. Lamla akasema unafanya nini? Hamza alimwaga kemikali chini na kisha alitupia sigara kwenye ile kemikali na moto ulianza kuwaka. Hamza akasema huwezi kuendelea kukaa hapa, nitakutoa nje. Aliongea Hamza na muda ule ule ndio Lamla alijua Hamza alipanga kuunguza kila tafiti ya Saidi na miili iliyokuwepo humo ndani ili asimpe nafasi ya kutengeneza maroboti. Sasa baada ya kuangalia sura ya Frank Fake ikiungua, alijikuta akianza kulia tena. Hamza alimtoa Lamla mpaka nje ya nyumba na kumweka pembeni. Akaambia kwamba mimi naondoka, kama unataka kuendelea kuishi ni wewe, kama unataka kufa ni wewe, ila isije tokea ukamsumbua Reji. Lamla kiunyonge sana akasema nitaanzaje kumsumbua eh? Na hakika sekunde atakaoniona atataka kuniua. Sasa Hamza wala hata kutaka kuendelea kumsikiliza, na pale pale alipotea katika eneo hilo kwa sababu hakuweza kumkamata Saidi katika mwili wake halisi. Alijiambia anapaswa kuwa makini sana na ulinzi. Hivyo mpango wake ilikuwa ni kurudi alikomwacha Julia ili kufikiria namna ya kudili na swala hilo. Hamza mara baada ya kurudi hotelini aliambiwa Julia alikuwa akioga na hairuhusiwa kuingia bila kizuizi chochote kutokana na ukaribu wake na Julia. Basi Julia alishtuka akasema unafanya nini? Hujui kwamba mimi nilikuwa naoga? Afu hata kugonga mlango huwezi. Julia alishtuka mara baada ya mtu kuingia ndani kwenye jakuzi, ila alitulia baada ya kugundua ni Hamza. Kwa jinsi mrembo huyo ngozi yake jinsi ilivyo laini, alijiambia ingekuwa siku ya kawaida asingempa hata nafasi ya kukauka na kumvamia juu juu tu. Taarifa ulizotaka hizi hapa, aliongea Hamza akiweka hard drive mezani. Saidi kaacha robot la sura yake ndani ya maabara, alafu yeye kakimbia. Nini? Najikuta naanza kumkubali Saidi. Anatumia akili sana na namna ya kuendelea kujiweka hai ni ufanisi mzuri. Kwa unacheka nini sasa? Siku moja utashangaa bodyguard wako ni robot la Saidi. Utaweza kuzuia, yani utaweza kumzuia siku huwe? Mimi wasiwasi wa nini sasa? Mimi Saidi hawezi kutoroka, yani nina njia nyingi sana za kumpata.
Kumbe njia gani hizo sasa? Au unazungumzia bado ule mfumo wako wa kusearch? Hapana, mimi na njia moja kwa moja, aliongea Yulia akisimama kutoka kwenye jacuzzi na kuchukua taulo jeupe na kujistiri, na kisha alitembea kwa maringo kabisa mpaka kwenye meza na kuchukua ile hard drive. Ukweli ni kwamba mwaka jana nilifanikiwa kutengeneza mfumo wa akili bandia kupitia nanotechnology. Mfumo huu bwana unao uwezo wa kumtafuta mtu kupitia vinasaba ya damu yake pekee tu na kuonyesha eneo alipo. Kwa hiyo hapa mimi nimeunyumbulisha katika vidukuzi vidogo vidogo tu ili kurahisisha utafutaji, na kwa DNA zake naweza kumpata ndani ya saa 24 tu, hata kama Saidi amefanikiwa kutoka nje ya Dar es Salaam, na hakika bado hatosafiri kwenda nje ya nchi na atajichimbia mikoani huko tu. Uzuri ni kwamba DNA zake ziliingizwa kwenye mfumo na wafanyakazi wake, hivyo haitokuwa ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hamza baada ya kusikia vile alijikuta kidata tu. Alijikuta akiwa katika hali ya bumbwazi. Kwa hiyo una mfumo wa aina hiyo pia? Ni teknolojia uliyoitoa kwenye Ethics, si ndio? Ndio. Nadhani kama sio uwezo wangu wa kuifanyia utafiti, mimi ningewezaje kutengeneza teknolojia ya ajabu kama hii? Basi kama ni hivyo, kwa nini sasa usitumie hivyo viroboti vyako na kuanza kumtafuta? Ya, hiyo ndio kete yangu ya siri. Kwanza mimi sina uhakika kama unaweza kunipatia kitu ninachotaka, aliongea Yulia huku akitingisha hadi diski iliyokuwa kwenye mikono yake kwa kejeli. Hamza hakuwa na ujanja tena mpaka hatua hiyo, aliishia tu kuwa mpole huku akiona anapaswa kupiga hatua moja baada ya nyingine, maana kama ni kumchezea hila imeshindikana. Ila alijiambia saa atakayofanikisha kumkamata Saidi. Hey! Naam, ni upande mwingine tunaona ni gari aina ya pickup ambayo imechakaa. Ilionekana ikipita maeneo ya Kiwangwa Msata huko kwa spidi kubwa sana. Dereva wa pickup hiyo alikuwa ni mwanaume aliyevalia jacket lenye kofia pamoja na cap kichwani na kumfanya sasa asionekane sura yake moja kwa moja. Pembeni ya dereva huyo alikuwepo mwanamke aliyevalia nguo nyeusi huku nywele zake zilikuwa ni kama zimechanguka. Sasa yule mwanamke kwa sauti ya kuonekana hakuridhishwa na safari hiyo akauliza ya kwamba master, hivi tunaondoka kweli? Yule mwanaume kwa sauti iliyojaa serious akasema, kwa hiyo hutaki kuondoka ama upo tayari kupoteza maisha? Yule mwanamke akajibu lakini, akaamba hakuna cha lakini, mpango wangu haujafeli kabisa, hivyo ni swala la muda tu, nitarudi tena, aliongea yule mwanaume. Lakini sasa muda ule alijikuta akikanyaga breki ghafla mara baada ya kuona kivuli cheusi kinachotoa miale ya mwanga wa bluu kilikuwa kinashuka kutoka juu angani na kutua mbele ya barabara. Dereva yule haraka sana baada ya kukanyaga breki aliongeza mwangaza wa taa za gari, na ndipo sasa alipoweza kuona kivuli kilikuwa ni kama cha mtu hivi, na miale ile ni kutokana, yani ilikuwa inatoka kwenye suti ya chuma ambayo kwa amevaa mwilini mwake na kumfanya aonekane kama robot. Sasa dereva wa gari ile haraka sana na kwa wasiwasi mkubwa alishuka kutoka kwenye gari akauliza, we nani? Aliuliza kwa sauti ya juu sana. Yule mwamba akasema, it is not important who I am. What is important is we have a common purpose and a common goal. Aliongea kwa Kiingereza akimaanisha kwamba sio muhimu sana kumfahamu yeye ni nani, lakini swala muhimu ni kwamba wote pamoja wana malengo na makusudio yanayofanana. Sasa akauliza kwamba unamaanisha nini? Hebu acha kuongea basi kwa mafumbo. Aliuliza na kumfanya sasa lile Damisi kucheka. Akasema ya kwamba yani hata hujui ni adui aina gani unapambana naye, huwezi kumshinda yule mtu. Akauliza kwamba unamjua adui yangu ni nani? Lile Damisi likacheka, bila shaka bwana, mimi namjua na kujua pia na wewe na ukiburi wako na ujua na kutokuwa tayari kukubali kushindwa. Lakini naona upo katika hali ya kukata tamaa kwa sababu ya kukosa tu uwezo na pesa. Matokeo yake umegeuka na kuwa panya wa mtaa tu, na hakuna ambaye yupo tayari kukusaidia na hakuna ambaye atakuamini. Kwa hiyo huna unapoweza kwenda zaidi tu ya wewe kuweza kusubiria kifo chako pekee. Aliongea Damisi kwa sauti ya uchokozi kabisa. Sasa akauliza kwamba kama unajua hilo, kwa nini umekuja kunitafuta? Lile Damisi likacheka likasema, ni rahisi sana. Mimi nimependezwa na kipaji chako na nipo tayari kukusaidia kulipiza kisasi na kuondoka Tanzania. Sasa yule bwana katika sauti yenye hisia ambazo hazikusomeka akauliza kwamba vipi kama staki, na zaidi kwa nini niamini unao uwezo wa kufanya hivyo? Damisi likajibu ya kwamba hutakiwi kuuliza maswali bwana, unapaswa kuchagua tu. Basi baada ya Damisi kujibu vile, ilimfanya yule bwana kusaga meno yake kwa sekunde kadhaa. Akajibu, nimekubali, niambie unataka nifanye nini? Aliongea na kufanya sasa yule Damisi Kuanza kutoa cheko kubwa ambalo lilisababisha sauti ya kuumiza masikio kama maiki mbovu katikati ya kichaka hicho. Sasa tuachane na haya ambayo yalikuwa yametokea huku barabarani, mambo ya kina Damisi na huyu mtu ambaye anazungumza na huyo Damisi. Ni ndani ya moja ya gara ya kuhifadhia nondo alionekana Tresha Noah akiwa ameshikilia kishikwambi na kupangusa taratibu taratibu tu na kutoa tabasamu ambalo lilikuwa limejaa kejeli. Mbele yake kulikuwa kuna wanaume kama 10 hivi waliojazia misuli kwenye mikono, na kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa amefungwa na kamba nzito sana akiwa amekalishwa kwenye kiti. Basi Tresha akasema ya kwamba Ndaro, kazi nzuri sana. Aliongea Tresha, na bwana ambaye alikuwa karibu yake aliishia kutingisha kichwa akipokea sifa hizo kutoka kwa bosi wake. Sasa muda huo simu ya Tresha ilianza kuita na alitoa ishara itolewe kwenye mkoba wake apatiwe, huku akimpatia Ndaro kile kishikwambi. Tresha akasema, Dastan, umeziona picha? Aliongea Tresha mara tu baada ya kupokea simu ile. Sasa Dastan akajibu, nimeziona ila bado sijapata maana yake kamili. Vipi, ulikuwa ukimfuatilia Amos kimya kimya ama? Tresha akasema, hivi unakumbuka uliniambia kwamba nilihusika kumteka Amos mara baada ya kupotea eh? Siku chache zilizopita niliweza kuonana na Carlos. Dastan akauliza, wewe unamaanisha Carlos muuaji wa binamu ama? Tresha akajibu, ndio. Mimi nataka tu kuthibitisha sababu ya Amos juu ya kutekwa, na nilimhoji Carlos na aliniambia kwamba hakufanya hivyo na hakuagiza mtu yoyote kuhusika na Amos. Dastan akajibu, ah Tresha, sasa kwa nini kuniambia kuhusu hilo? Tresha akajibu, Amos alikwambia alitekwa na akakurushia mzigo wewe kwa sababu ya picha zetu za pamoja. Mimi sikuwahi kupenda kila tunachofanya kiwe kinamfikia. Ndio maana mimi niliamua kufanya uchunguzi wa kimya kimya kwa kumwekea watu kumfuatilia. Dastan akajibu, kwa hiyo sasa unataka kusema nini juu ya hizi picha ambazo umetumia? Tresha akajibu, ah, huyo mwanaume anayeonekana kukutana na Amos unamfahamu fika ni jasusi wa kanisa la Brazil ambaye ni ajenti Alonso. Unadhani kwa nini Amos akutane na Alonso? Dastan akajibu, ah, kuna sababu mbili zinazowezekana. Amos ni Razo ni agent wa Maribu pamoja na Tisa. Pengine yupo kwenye mission. Alafu pili, inawezekana kutekwa kwake kuna uhusiano na kukutana na Alonso. Tresha akajibu, he, hiyo ni kazi yako Dastan kupata majibu. Unashirikiana na Amos kwa sababu unaamini anafanya kazi ya serikali. Lakini vipi kama ni zaidi ya unavyomfahamu? Eh? Maana yake kazi zetu zote tunazofanya zitakuwa zinavuja. Na hiki ni kikwazo cha mpango wetu. Dastan akajibu, aisee, kuhusu hilo nitalifanyia kazi. Tresha akasema, ehe, vipi kuhusu faili la Mshua? Umepiga hatua? Dastan akasema, ah, kuna mpango hapa nimeusuka na unaanza kufanya kazi. Nafanya ufuatiliaji kwa sasa. Nitajua tu kama nimepiga hatua au la. Na hapo ni baada ya matokeo. Tresha akajibu, wewe unapaswa kuharakisha hilo aisee. Alex yupo kwenye mikono yangu na na uhakika mpaka sasa hivi pengine watu wa binamu washapata taarifa. Aliongeza Tresha huku sasa akiangalia mbele yake kumchunguza mwanaume ambaye alionekana kufungwa kwenye kiti akiwa hana fahamu. Sasa Dastan akasema ya kwamba ese Tresha, unafanya makosa makubwa sana na anaweza kunifikia na mimi. Nadhani hujapata taarifa tu, ila Alex ni moja kati ya watu wanaochunguzwa juu ya kifo cha Dr. Frida Franklin wa taasisi ya Harris. Aliongea na kufanya Tresha macho yake kucheza. Akasema, wewe Frida Franklin? Alafu nakumbuka nishawahi kusikia jina lake mahali. Aliongea Tresha huku akionekana kuvuta kumbukumbu. Dastan akajibu ya kwamba ndio mwanasayansi aliyegundua teknolojia kurekodi ndoto katika mjongeo wa picha. Taarifa mafanikio yake imetoka juzi tu baada ya kukutwa nyumbani kwake akiwa hana uhai. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, na kati ya watu ambao walionekana kuwa na ukaribu na Dr. Frida, mmojawapo ni Alex. Kwa taarifa mimi nilizokuwa nazo, uelekeo wa kesi upo upande mwingine kabisa, lakini ni swala la muda tu na Alex atafikiwa na kuhojiwa. Aliongea hivyo Kanali Dastan na kumfanya Tresha kufikiria kidogo. Tresha akasema, mimi hapa nachotaka kutoka kwa Alex ni taarifa juu ya biashara yake ya vyungu. Akileta ushirikiano mimi nitamwacha hai, ila akileta ubishi mimi sina namna zaidi ya kumuua. Kanali akasema, Tresha, hebu acha kurupuka, umesikia? Usije kuthubutu kumuua Alex. Kumteka ni kosa la kwanza, lakini kumuua ni kosa lingine, na moja kwa moja utajenga uhasama na watu wa binamu. Aliongea Kanali akionekana katika hali ya kupaniki. Tresha akasema, oye, mimi najua nitakachomfanya Dastan. Aliongea Tresha na kisha pale pale alikata simu na kukabidhi kwa mabouncer na kuzipiga hatua kumsogelea Alex. Akasema ya kwamba mwamsheni. Aliongea kwa sauti, na pale pale saa mmoja ya watu wale alichukua kindoo cha maji na kumwagia Alex ambaye alishtuka pale pale. Sasa Tresha akaita Alex. Naam, tuachane kwanza na kwa Tresha pamoja na Alex pamoja na Dastan.
Turudi huku kwa kijana wetu Hamza, yeye alikuwa yuko busy sana kuwaza namna ya kumpata Side na hakuweza hata kupata muda wa kuelezea kinachoendelea kwa wanawake wake wengine, hususan Eliza ambaye alikuwa hotelini baada ya nyumba yake kuungua. Sasa baada ya kutoka kwa Yulia, alikuwa ameshafanikisha kuingia dili na mrembo huyo kumwazima jumba moja ambalo lilikuwa karibu zaidi na mtaa wa Egret Kigamboni. Nia yake ya kufanya hivyo ni kutaka kumweka Eliza karibu na Reji ili iwe rahisi kuwalinda, lakini vile vile asisafiri umbali mrefu kufata nini? Kufata kitumbua. Asa familia ya Yulia ilikuwa na nyumba nyingi karibia jiji zima, na wala hakujali Hamza kuchukua nyumba yake, na hata hakumuuliza anataka ya nini zaidi tu ya kumpatia, huku yeye akiwa bize kuangalia taarifa za tafiti za Saidi ambazo Hamza alifika nazo. Hamza alienda hotelini na kumchukua Eliza na kwenda kumuonyesha makazi hayo mapya. Ijapokuwa Eliza alishangaa kutokana na kuwa na nyumba iliyokuwa chini ya kampuni, lakini mara baada ya Hamza kumwelezea sababu alijikuta akikubali kwa furaha, lakini kwa wasiwasi pia baada ya kuona kile ambacho kinaendelea. Mara baada ya kumalizana na swala la Eliza, Hamza airudi nyumbani. Ingawa ilikuwa ni asubuhi tayari, lakini taa za nje na ukumbini bado zilikuwa zinawaka. Reji na shangazi walikuwa sebuleni wamekaa, na kulikuwa kuna mwanamke wa kizungu aliyekuwa amesimama pembeni. Alikuwa amevalia suruali nyeusi ya ngozi, alikuwa ni mrefu mno, mwenye mwili ambao ulikuwa umejengeka jengeka na nywele zake zilikuwa nyeusi. Sasa mara baada ya kumuona Hamza amerudi, Reji na shangazi walisimama. Yule mwanamke wa kizungu mara baada ya kumuona Hamza, yani kwanza muonekano wake ulibadilika mara moja, na pale pale alipiga goti kutoa heshima, lakini Hamza alipiga ishara ya kumzuia. Yule mwanamke alishangaa, lakini alielewa nini ambacho Hamza anamaanisha na pale pale alisimama. Lakini sasa kitendo chake hicho kilionekana kumwogopesha Reji mno, hasa namna ya tembea yake ilivyokuwa nyepesi kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa Reji na shangazi kuizoea. Reji akasema kwamba Hamza, nini kimetokea? Yaani imekuwaje Saidi akarudi kuwa hai? Ni story ndefu. Crow, umejitahidi sana leo, unaweza kwenda sasa. Anaongea Hamza kwa Kiingereza na yule Crow akajibu it's my honor. Alijibu yule mzungu na pale pale aligeuka na kuwa kivuli na kupotelea nje, na haikujulikana alikuwa amepitia dirishani, mlango wa nyuma au wa mbele. Shangazi akauliza, jamani, hii mbinu ya mafunzo ya nishati unajua sijawahi kuiona kabisa, inaitwaje? Aliuliza shangazi na kumfanya Hamza kutingisha mabega ukataa. Hayo sio mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi shangazi, ni uwezo tu wa asili kwa kila Strigoi. Strigoi? Yaani kwa hiyo unamaanisha kwamba ni huyu mwanadada ni vampire? Aliuliza Regina kwa mshangao mkubwa sana. Strigoi hawapendi kuitwa vampire, ni kama ilivyo kwa watu weusi wasivyopenda kuitwa niga. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajizuia kuongea hilo neno kirahisi rahisi tu. Afu isitoshe nina rafiki wengi sana kutoka Strigoi. Lakini Hamza, unajua umetushangaza mno jamani. Umewezaje kuwafanya Strigoi kufanya kazi chini yako? Aliuliza shangazi kwa mshangao mkubwa, na Hamza alimimina chai kwanza kwenye kikombe na kisha akakaa chini na kuwapa ishara na wao wakae waongee. Kwanza kabisa Crown na wenzake sio watu wangu, yani sio watu wangu wa karibu. Wanafanya kazi chini ya rafiki yangu. Pili, hawa Strigoi ni wanadamu mchanganyiko, nikimaanisha wanadamu ya ubinadamu, hivyo hawezi kuitwa vampire kamili. Ndio maana ametoka nje bila kuwa na wasiwasi wa mwanga wa jua na pili ana kivuli. Aliongea Reji akiwa hana hofu kabisa, bali alionekana kuvutiwa sana na utambuzi huo. Unaonekana umeangalia sana filamu za vampire, si ndio? Hawa Strigoi wana nguvu kubwa sana kuliko binadamu. Kama jua lingekuwa na madhara kwao, wangekwisha kupotea. Kusema jua lina madhara kwao ni ishara feki tu ili kuwapumbaza binadamu kuamini kama wanao uwezo wa kuwamaliza. Watu pekee ambao wanaweza kuwazidi nguvu hawa Strigoi, yani ukiachana na nguvu ya ukuu, ni watu wa Baraza Takatifu. Wamekuwa wakipambana na jamii ya hawa viumbe wa damu kwa miaka mingi sana, wakitegemea nuru yenye uwezo wa kuwahuzuru. Hebu umezungumza hapo sentensi ya Baraza Takatifu, yani unamaanisha nini ama unazungumzia watu wa dini? Baraza Takatifu haihusiani kabisa na mambo ya horsi ama imani za kidini. Kuhusu ili wife, inabidi nitafute tu mtu wa ulimwengu wa chini akutafutie baadhi ya taarifa ili uweze kujionea mwenyewe, maana ni ngumu sana kukuelezea hapa hapa alafu ukaelewa mara moja. Kwa sasa nitaongea kuhusu Saidi. Aliongea Hamza, kisha pale pale alianza kuambia kuhusu matukio ya Saidi huku akiacha kumtaja Yulia kabisa. Sitoshe, uhusika kamili wa Yulia ni siri ya taifa.
Asa Regina mara baada ya kusikia kuhusu habari hiyo, sura ilimkunja ise, huku akiwa katika muonekano usiokuwa wa kuelezeka. Hamza akasema, wife, usiwe na wasiwasi kabisa, mimi nikiwepo sitomruhusu akuguse. Ni kweli Regina, unajua Hamza ni mwajibikaji sana, afu yuko makini mno. Ndio maana madam alionekana kumthamini sana kabla ya kuondoka. Eh? Inaonekana alimkadiria vyema. Aliongea shangazi akishindwa kujizuia kuhusu wasifu halisi wa Hamza, na ilionekana bibi yake Reji alionekana kufahamu mara baada tu ya kumwona. Mimi sina wasiwasi kuhusu Saidi, wasiwasi wangu ni kuhusu Lamla. Yaani anaonekana kutia huruma mno. Wife, usiniambie kwamba unamuonea huruma Lamla, eh? Unajua ndio mtu aliyesababisha kifo cha baba yako. Yaani kweli, lakini kama ni adhabu amekwisha ipata tayari. Tuliwahi kuwa ndugu kwa zaidi ya miaka 10 na najua anachopitia anastahili, lakini kumwacha katika hali aliyokuwa nayo yani nice. Reji, unajua una moyo mwepesi mno wewe, eh? Labda ni ngumu sana kubadilika. Moyo wako umejaa uovu tayari, na ukimtendea wema ataishia kukulipa mabaya, eh? Ni sawa tu na kufuga nyoka. Aliongea shangazi akijitahidi kumpoza Reji aachane na anachowaza. Sasa Reji alionekana kuwa katika hali ya hisia mchanganyiko na alikosa maamuzi ya moja kwa moja na alishia kumwangalia Hamza tu. Hebu naomba uniambie wewe, unadhani ni vizuri kuachana naye? Aliuliza, na Hamza alishia kuhema kwa nguvu huku sasa akishindwa kujiuliza kwa nini Reji ana mawazo ya namna hiyo. Afu isitoshe hakuwa na undugu wote na Lamla licha ya kuishi pamoja. Kuhusu Lamla kuteseka, ni sahihi kusema kwamba adhabu aliyopata inamtosha na ni kawaida kwa Reji hasira yake kupotea. Wife, maamuzi yoyote utakayofanya mimi nitakusapoti. Basi naomba unisaidie niweze kumpata. Yaani sasa hivi? Haiwezekani ama? Hamza alijikuta akishindwa hata kujibu. Hakudhania Reji angekuwa serious sana na jambo hilo. Anyway, hakuna shida, itakuwa tu hajaondoka mahali nilipomwacha. Ngoja niongee na mtu anisaidie kumtafuta na kumleta. Anaongea Hamza. Sasa mtu ambaye Hamza alitaka kumwomba msaada ni Dina. Mtu mdhaifu tu kama Lamla hakuhitaji msaada wa Yulia au wa Strigoi. Hamza kuficha chochote na alimpigia Dina mbele ya Reji, na alidhania simu yake ingechelewa kupokelewa kutokana na mwanamke huyo kuchelewa kuamka, lakini alipokea sekunde hiyo hiyo. Dina hakujua kidogo tu ashambuliwe na robot la Saidi. Hivyo hakujua chochote kinachoendelea kuhusu Saidi.
Hamza, vipi? Kuna tatizo mbona asubuhi asubuhi yote hii?
Mbona kushakucha, ina maana mpaka sasa bado umelala?
Nilichelewa kulala. Jana nilikuwa na kikao kiliisha usiku wa manane sana, ndio najiandaa kulala hapa.
Ase, nimekupigia kwa sababu nahitaji msaada wako. Nataka unisaidie kumtafuta Lamla aliyekuwa mama wa kambo wa mke wangu.
Kwani Salisha kwisha kufariki ama?
Yupo hai.
Kwa nataka ndili naye baada ya kumpata ama?
Hapana, nataka tu mtafute. Nilimwacha jana maeneo ya Mapinga. Waambie vijana wako waanzie hapo. Aliongea Hamza. Ingawa Dina aliona maelekezo ya Hamza sio ya kawaida kutokana na historia ya Lamla na Reji, lakini hakuuliza sana. Dina akasema, vipi lakini upo free asubuhi hii tukutane?
Maana kuna kitu nataka tuongee.
Sawa, nitakuja muda si mrefu, ajibu Hamza na kisha alikata simu. Sasa baada ya kukata simu, Hamza alimwambia Reji ya kwamba watu wa Dina wangesaidia kujua alipo Lamla. Upande wa Reji hakuwa hata mjinga, kwa muda mfupi alioishi pamoja na Hamza asingeshindwa kujua kuhusu mahusiano yake na Dina. Reji akasema ya kwamba sawa, wakimpata waniambie, nitawashukuru kwa kazi yao. Anaongea Reji na kumfanya Hamza kutabasamu. Nilijua tu mke wangu ni mwelewa, na ukweli nilipanga kuambia kwanza mimi na Dina tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Aliongea Hamza, na ilikuwa ni ngumu kwa Reji kutokumfahamu Dina, hasa kwa mfanyabiashara kama yeye ambaye kwake taarifa ni mtaji. Regina asingechukia Hamza kuwa na ukaribu na Dina kutokana na kwamba walianza kufahamiana kabla, na hata namna ambavyo yeye na Hamza walikutana ilikuwa ni kwa kazi ambayo iligeuka na kuwa mahusiano. Mtu ambaye Reji hakutaka Hamza kuwa naye karibu ni Yulia pekee. Acha kunisifia, mimi nimekubali msaada kutoka kwake kwa sababu namtegemea kunisaidia kumpata Lamla. Aliongea Reji akiwa serious. Sasa Hamza hata hivyo hakujali sana. Alipanga kwenda taratibu sana na Reji kumwandaa kisaikolojia ili ikitokea akiwa nao wote kusitokea ugomvi. Reji alikuwa amechoka na hakuwa na mpango kutoka nyumbani siku hiyo. Baada ya kuona sasa Hamza amerudi akiwa salama, alipanga kwenda kupumzika, ila hakusahau kumwagiza amtafutie taarifa zinazohusiana na ulimwengu wa siri ili na yeye ajifunze. Alikuwa na shauku sana kutaka kujua mambo ambayo yalikuwa yanaendelea gizani.
Sasa upande wa Hamza alienda chumbani kwake na kuoga kwanza, kisha ajiandae kwa safari ya kwenda kumsalimia Dina. Lakini sasa ile anamaliza tu kuoga na kuvaa nguo safi, simu yake ilianza kuita. Na alipoangalia anayepiga alikuwa ni Sally. Sally, kuna tatizo? Saa, Lynx alikuwa akimchunguza Serena amekufa. Aliongea hivyo Sally huku akionekana kama vile alikuwa akishindana na hisia zake za hasira. Hamza mara baada ya kusikia taarifa hiyo, macho yake yalichanua kwa mshangao. Akasema nitaenda kuangalia, usikurupuke. Anaongea Hamza alijua vyema watu hao walikuwa wakithaminiwa mno na Sally. Ijapokuwa walikuwa kama wanamfanyia kazi, lakini mahusiano yao yalikuwa ni kama yale ya ndugu. Hivyo yoyote akifa ni lazima Sally kukasirika mno, na mwanamke huyo mwenye muonekano wa kiungwana akikasirika inatisha mno. Yaani inatisha kwa kila ambacho anaweza kufanya. Sasa Sally akasema nitafanya uchunguzi kujua nani kamuua Lynx. Aliongea Sally na kisha alikata simu pale pale. Sasa Hamza ilibidi sasa agailishe safari ya kwenda kwa Dina kwanza, na moja kwa moja alienda kwenye apartment ambako Priscilla na Serena walikuwa wakiishi. Nusu saa mbele mara baada ya kufika ndani ya jengo hilo na kuingia ndani, ile anatoka katika floor ya vyumba vyao, aliweza kugundua milango ya kuingilia yote ilikuwa wazi. Sasa Priscilla akaita Hamza. Alikuwa akitoka kwenye apartment ya Serena akiwa na muonekano wa kupaniki sana. Hamza akasema, Priscilla upo sawa? Hamza alishindwa kujizuia kuwa na wasiwasi kwa namna ambavyo Priscilla alionekana. Priscilla akasema, yule kaka paka mwitu amefariki. Aliongea na Hamza alishia kukunja sura tu huku akiongozana na Priscilla kuingia katika nyumba ya Serena. Ilikuwa ni kweli waliweza kukuta maiti ya Lynx bwana, tena ikiwa chini sakafuni eneo la sebleni, huku eneo la moyo wake likiwa na shimo. Hamza alishia kukunja ngumi yake. Ilionekana wazi aliyemuua paka mwitu alikuwa akijua udhaifu wao ulipo. Machotara wa Kistrigoi aise, ni ngumu sana kufa kwa majeraha ya kawaida, labda tu waharibikiwe vichwa au moyo wao unyofolewe. Kingine ni ngumu sana kutumia kitu cha ncha kuweza kuwaumiza, na yote hayo ni kwa sababu miili yao ilikuwa ni migumu sana. Walichokuwa wakiogopa ni moto tu pekee. Priscilla, yuko wapi Serena? Mimi hata sijui. Mimi nilikuwa tu nikijana kutoka, ila sasa baada ya kuona mlango wa kuingilia ndani kwake upo wazi, ndio nikaingia kuangalia ni nini, ndio nikakuta maiti ya Lynx, lakini Serena hakuwepo. Mimi nimejaribu kumpigia simu lakini hapatikani. Aliongea na Hamza alionekana kufikiria kwa sekunde kadhaa, na pale pale alijikuta akivuta pumzi nyingi na kuzishusha. Nilimchukulia poa Serena, ila amewezaje kufanya hivi? Hamza, unataka kusema kwamba Serena ndo kamuua Lynx? Aliuliza Priscilla kwa mshangao, na Hamza alitingisha kichwa. Ukweli tu kwa muda mrefu nilikuwa nikimshuku Serena kwa kusema amekuja Tanzania kwa sababu amemkumbuka mume wake. Alafu kingine, kwa uzoefu wangu wa kuishi nje ya nchi, hasa na hao wazungu, nawajua vizuri sana. Ingawa Serena hakuonyesha kuwa na dosari yoyote, lakini bado nilihisi kuna kitu hakipo sawa. Ndio maana nikamweka Lynx kumchunguza kwa siri wakati huo akikulinda, na Lynx alifanya kazi yake vizuri sana. Lakini awamu hii nadhani Serena amegundua namtilia shaka na hakutaka nikimkamata, ndio maana akaamua kukimbia, na Lynx akajaribu kumzuia, ndio akaishia kumuua. Yaani ina maana unajua sasa leo Hamza. Priscilla alijikuta akiziba mdomo na kushindwa kuongea. Alikumbuka namna alivyokuwa na ukaribu na Serena kwa kipindi chote alichofika hapo kwenye apartment yao, hata kupika na kula pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kukubali Serena alikuwa ni muuaji. Priscilla, najua hii itakuwa imekushtua sana na kufanya kuwa na huzuni. Hata mimi mwenyewe nilitamani sana kuona Serena ni mtu mzuri ambaye tu ameamua kuja kuishi Tanzania, lakini sasa uwezo wake wa akili hatuwezi kuchukulia kwa wepesi. Yaani sio mwanamke wa kawaida. Anaongea Hamza na Priscilla alitingisha kichwa huku machozi yakimtoka. Mimi siamini kabisa, mimi siamini mpaka mimi nishuhudie kwa macho yangu. Na Serena kweli anaweza kumuua mtu? Mbona alikuwa ni mtu mkarimu sana na amenisaidia kwenye vitu vingi mno. Mimi sijawahi kuwa na ukaribu na mtu kama ilivyo kwa Serena. Aliongea hivyo Priscilla, na Hamza alijikuta akishangazwa na kauli ile ya Priscilla kumtetea Serena. Lakini wakati huo Hamza alijiuliza kwa nini Serena hakufanya chochote kibaya kwa Priscilla baada ya kumuua Lynx. Maana kama kweli amegundua alikuwa akimtilia shaka na amefanikisha kumuua Lynx, angemteka na ingempa nafasi ya juu kufanya mazungumzo na yeye. Lakini Serena aliamua tu kumwacha Priscilla. Ese, mpaka sasa bado nashindwa kujua sababu ya Serena kuweko karibu wake kwako kwa namna hiyo. Lakini anyway, unapaswa kukumbuka hivi Priscilla, ya kwamba ikitokea amejitokeza mbele yako tena usije ukamwamini. Hamza, mimi nimechoka, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka Hamza. Mimi nataka turudi, yani naomba nikarudi tu nyumbani pumzike. Mimi hapa nimeshachoka. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa ise. Sawa, wewe nenda kwanza kapumzike, afu mimi niachie hili swala nitadili nalo mwenyewe.
Aliongea Hamza huku akimshika Priscilla bega kumfariji. Sasa baada ya Priscilla kuondoka, pale pale kivuli kilijitokeza kutoka kwenye kona ya chumba hicho na alikuwa ni Crow. Basi Crow anasema ya kwamba my prince, how should I handle this? Aliuliza. Asa Crow mara baada ya kukosa mawasiliano na Lynx, haraka sana alichukua nafasi hiyo kuja kumtafuta na ndio alikuta amekwisha kupoteza uhai na ndio aliyetoa taarifa kwenda kwa Sally. Hamza akasema kwamba chukua mwili wake na urudishe kisiwani, hakikisha anazikwa vizuri. Mwambie Sally aweke umakini wake kwa Serena na aendelee kufanya mchakato wa kiupembuzi ili kujua taarifa alizozipata kutoka Marekani ni sahihi ama la. Hisia zangu zinaniambia kufa kwa Dr. Ganesha na kifo cha Frida kuna uhusiano na Serena. Kama ndio hivyo basi anaweza kuwa na nguvu kuliko vile tunavyomdhania. Hata kama ikitokea mmempata, msipigane naye kizembe. Aliongea Hamza akitoa maelekezo na Crow aliitikia. Crow macho yake alikuwa amejawa na hisia za kisasi, lakini sasa licha hivyo alikubali maelezo ya Hamza kwa kuweza kuweka mkono kifuani na kisha pale pale aliubeba mwili wa Lynx na kuondoka. Naam, saa 3 kamili za asubuhi siku ambayo ilikuwa inafuatia sasa, Hamza alitoka nyumbani kwa Dina akipanga kuelekea moja kwa moja kazini. Siku ya jana yake alisafiri kwenda Mtwara pamoja na Dina na haikueleweka alienda kufanya nini, lakini wairudi usiku sana na kumlazimu Hamza kulala hapo hapo. Saa 4 kamili za asubuhi mara baada ya Hamza kufika nje ya jengo la kampuni, simu yake iliita na alipoangalia anayempigia alikuwa ni Yulia. Na alipokea, na hapo sasa ndipo Yulia alimweleza kuhusu maendeleo ya kumtafuta Side. Ukweli wakati anaona simu hiyo alijua kabisa labda Yulia alikuwa amempata Saidi kupitia teknolojia yake kama alivyosema, lakini matokeo yake Yulia alimwambia Hamza Saidi amepotea. Sasa yule upande wake pia aliona ni jambo la kushangaza. Mwanzoni aliamini kupitia teknolojia yake ingekuwa ni rahisi sana kumtafuta Side ili mradi tu yupo nchini Tanzania, hata kama yuwe amejificha ndani ya andaki, lakini hakuona viashiria vyovyote vya uwepo wa Side nchini Tanzania. Alijikuta akikosa namna nyingine, kwani hiyo ndio ilikuwa ni kama kete yake muhimu sana kumpata Side na haikufanya kazi. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alimwambia aendelee kumtafuta, huku akijiambia katika moyo wake anapaswa kuongeza umakini sana, kwani kupotea kwa Saidi na Serena kwa wakati mmoja ilileta ukakasi mwingi sana. Alafu kingine pia juu ya swala la Frida kupoteza maisha nyumbani kwake, ijapokuwa ni taarifa ambayo hakuifuatilia kwa kina sana kuhusu Frida, lakini ilimfanya kuhisi kuna muunganiko wa matukio hayo yote. Sasa Hamza mara baada ya kuegesha gari yake pale pale aliingia kwenye lifti ambayo ilimchukua moja kwa moja mpaka ghorofa ya juu kabisa, na ile anataka kuingia katika ofisi yake alisogelewa na Linda aliyevalia suti ya rangi nyeusi juu hadi chini akiwa serious kama kawaida yake. Akasema kwamba Hamza, mkurugenzi ana mgeni ambaye anahitaji kuonana na wewe katika ofisi yake. Mgeni gani huyo? Bwana, nenda utamwona tu mwenyewe. Dada Linda, hivi kwani ukiniambia ni mgeni gani kuna tatizo? Mimi sio dada yako ujue. Sawa, nimeshakuelewa, ila ngoja nikwambie, sio vizuri kuwa kauzu muda wote, umesikia? Wewe sio kama bosi wetu bwana, hata kama awe kauzu vipi lakini bado ni mrembo. Sawa? Huh? Of course wewe ni rafiki yangu, bado ni wa kawaida, lakini unajinunisha tu muda wote. Eh? Utapataje mpenzi kwa staili hiyo? Sorry to disappoint you. Nina mpenzi tayari na ananipenda mno, kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi na mimi. Kama ni hivyo hongera, ila mpenzi wako atakuwa ni kijana jasiri mno. Namtakia kila la heri. Unamaanisha nini wewe? Aliuliza Linda. Alikuwa na hasira kiasi cha kutaka kumrukia Hamza na kumrarua. Sasa Hamza aliishia kucheka tu na kuingia ndani ya ofisi ya Regina. Sasa ile anaingia tu aliweza kuona mwanaume mwenye muonekano wa kitanashati wa umri wa makamo aliyevalia suti na alionekana kuwa na utulivu sana. Reji pia hakuwa amekaa katika kiti chake cha kazi, bali alikuwa amekaa kwa upole kwenye sofa akimsabai mgeni. Jenerali. Hamza alijikuta akiwa katika hali ya mshangao mara baada ya kugundua mtu ambaye alikuwa akimsubiria ni baba yake Yones, Meja Jenerali Daudi Mazengo. Nadhani mtakuwa mnamkumbuka Daudi, baba wa Yones. Afande Daudi bwana, mara baada ya kumwona Hamza alitabasamu huku sasa akisimama na kumpatia mkono kumsalimia. Akasema, "Oh Hamza, umefika bwana." Aliongea sasa akiwa mpole kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza wanakutana. Ah, kaa chini Hamza, jenerali alikuwa akikusubiria. Aliongea Reji akihama sofa kumpa nafasi Hamza. Reji alijua mjeshi huyo alikuwa akijua yeye na Hamza ni wanandoa, ndio maana alimuonyeshea heshima Hamza mbele ya afande. Hamza kutegemea Reji kuwa mnyenyekevu mbele yake na alishia kutingisha kichwa tu na kukaa chini. Jenerali, naona umenishtukiza ese, vipi hali ya mama yake Yones? Oh, Shukrani kwa upasuaji uliomfanyia bwana. Unajua mke wangu alisharuhusiwa kutoka hospitalini na anaendelea vizuri kabisa. Sawa, nimefurahi sana kusikia anaendelea vizuri. Ya, bwana, hapa mimi ujio wangu hapa ukiachana na kukushukuru kwa kumsaidia mke wangu, lakini vile vile nipo kwa ajili ya kukushukuru kwa niaba ya familia nzima. Aliongea na Hamza alijua nini anashukuru. Mpango wa mwanzo wa Hamza ni kuunganisha kambi ya nyoka na familia ya Wanyika, lakini sasa aligaili na kuona ingeleta tija zaidi kama angeiunganisha na familia ya Chifu Mazengo. Aliona familia ya Yulia ilikuwa na nguvu tayari. Kwa hiyo sasa tumekwisha kusaini mkataba na wazee wa kambi ya nyoka, na makubaliano yetu ni kwamba kambi ya nyoka itatoa sapoti ya kiulinzi kwa familia yetu. Kwa muda mrefu tumekuwa dhaifu kutokana na kukosa ufunuo wa kimafunzo na kujenga kambi, lakini chini ya mkataba huu hadhi yetu ya kifamilia imepanda. Usiwe na wasiwasi kabisa afande, kama nilivyoahidi kuifanya familia yako kuwa yenye nguvu ndicho ninachokwenda kufanya. Ijapokuwa kwa sasa kambi ya nyoka inaweza isiwe na nguvu kama zilivyo kambi nyingine ambazo zina msingi mzuri wa kimafunzo, lakini kuwa na ushirika ni swala linalowaweka katika meza moja hadhi. Hamza, ni wewe uliyeshambulia kambi ya nyoka siku zilizopita? Aliuliza Reji kwa mshangao. Aliweza kuona habari ya kambi ya nyoka kupitia TV. Ilikuwa ni swala la kufanyika, ilikuwa katika hali ya usalama. Kwa sasa mimi ni chifu wa heshima ndani ya kambi ya nyoka. Nimeamua kuifanya kambi ya nyoka kusaidia familia ya Chifu Mazengo katika kuibua vipaji vya wavuna nishati. Wewe ulisema unaenda kuyamaliza na kiongozi wa kambi hiyo. Sasa imekuwaje ukageuka kuwa mtu wa heshima? Aliuliza Reji akiwa ni kama haamini. Ni story ndefu ila nitakuelezea baadaye. Haina haja ya kuelezea, isitoshe mimi sipendi sana kuuliza maswali mengi. Reji hakuwa akivutiwa sana na mambo ya mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi. Pia hakujali Hamza seli yake ya kudili na matatizo, ili mradi tu matokeo yake yawe mazuri ndicho alichotaka. Sasa mara baada ya kuona namna Hamza na Reji wanavyoongea kirafiki kama wanandoa, alisha kutoa tabasamu tu. Unajua Hamza, umenifanya bwana ni kukubali kwa mara nyingine. Siku nyingine ukifika Dodoma, familia yetu ipo tayari kabisa kupokea kwa tafrija. Baba pia amefurahi kwa kuona hatima ya familia yetu imebadilika. Umekuwa ni msaada sana kwa familia yetu ya kichifu kwa kuipa hadhi tuliyokosa kwa miaka mingi. Usiwe na shaka kabisa afande, mimi nimefanya yote sio tu kwa ajili ya familia yenu, lakini vile vile kwa ajili ya Eunice kupata utulivu. Alafu kama mama anaendelea vizuri, imekuwaje Eunice mpaka sasa hajarudi? Aliuliza Hamza. Ingawa Reji alikuwa pembeni yake, Hamza hakutaka kushikwa na wasiwasi wa kumzungumzia Eunice. Pili, Hamza hakutaka kuonyesha hajiamini mbele ya Reji. Kuhusu Eunice ndio kitu kingine kilichonileta hapa na kukutaarifu kwamba Eunice hana mpango wa kurudi tena. Nini? Hana mpango wa kurudi tena hapa? Kwa nini? Aliuliza, na babake Eunice aliishia kutingisha kichwa na kisha alitoa bahasha ya kaki na kumpatia Hamza. Amekuandikia barua. Hii hapo. Hii hapo unaweza ukaisoma. Ameniambia nikufikishie bwana. Ukishasoma utaelewa. Aliongea afande huyo huku akiwa ananyanyuka kumpatia Hamza barua. Hamza alishakupokea bahasha ile na kufungua ndani na kutoa karatasi iliyoandikwa kwa mkono. Ulikuwa ni mwandiko wa Eunice. Hamza hakuona shida kuisoma hapo hapo, hivyo alianza kusoma kimya kimya. Barua iliandikwa ya kwamba maana hata Reji sidhani kama anajua kilichoandikwa, ila mimi na wewe tunakwenda kujua Eunice alichoandika. Kwako Hamza, unaposoma barua hii, mimi sipo tena Dar es Salaam. Pia nimeondoka nyumbani na pengine kwa sasa nipo nje ya nchi. Najua ni ghafla sana, lakini kweli ni kwamba moyo wangu umekuwa ukikuwazia kwa muda mrefu. Kilichotokea hivi karibuni ndicho kimenifanya kufikia uamuzi huu. Tangia siku tulipokutana mpaka sasa umenishangaza sana na uwezo wako wa mapigano pamoja na connection ulizonazo. Hali hii imenifanya nione kwamba kuna pengo kubwa sana kati yetu. Ingawa hatujafahamiana kwa muda mrefu, kwa kipindi kifupi nilichokuona ndani ya kampuni nimejikuta nikiwa na shauku kubwa sana kuhusu wewe. Mwanamke anapokuwa na shauku na mwanaume mara nyingi hayuko mbali na kupenda. Nimefurahishwa kuona kuna yani ya kwamba unataka kunipenda, lakini mimi ni sehemu ndogo sana kwako. Mimi sio mpole wala sina busara kama dada Eliza. Kitu pekee ninachojua ni kupigana, na kwako uwezo wangu huo hauna maana. Safari hii umenifanikishia ushirikiano kati ya familia yetu na kambi ya nyoka. Wazee wa familia wamefurahi mno Na wamenisifia kwa kuwaletea mwanaume kama wewe. Lakini kwangu mimi haijalishi. Mimi sijali kile unacholetea familia yetu wala mawazo ya wazee kuhusu uhusiano wetu. Nachojali ni kuwa na hadhi ya kuendana na wewe. Sikujua vizuri wewe ni nani au wasifu wako ni upi, lakini najua mwanamke kama mimi hakosekani kwa wale waliokuzunguka. Hivyo naamini kuondoka kwangu hakutokufanya huzunike. Napanga kujifunza na kupata nguvu, angalau nisiwe najiona mdogo mbele yako, mpaka siku nitakayoweza kusimama mbele yako kwa kujiamini. Natumaini hutakuwa umenisahau. Tafadhali mpe shukrani zangu za dhati sana mkurugenzi Regina kwa ukarimu wote alionionyesha wakati nilipokuwa mpweke bila msaada. Take care. Ni mimi Yones Daudi. Hivyo ndivyo Yones alivyokuwa ameandika. Sasa Hamza hakufunika barua na Regina aliyekuwa pembeni aliweza kusoma pia, na mara baada ya kusoma macho yake yalijawa na huzuni. Afande Daudi, ni wapi alipo Yones? Niwe tu mkweli, sijui kabisa alipoenda. Mimi ninachojua ni kwamba kutokana na kupungua kwa wanajeshi wengi wa kitengo cha Malibu, jeshi lipo kwenye mpango wa kukusanya vijana wapya watakaojiunga na programu maalum ya mafunzo. Sasa Yones alikuwa ni mwanajeshi, hivyo lazima tu atakuwa amefanikiwa kuchaguliwa, lakini kuhusu wapi mafunzo yake yanafanyika au misheni gani anapewa, katika nafasi yangu mimi siwezi kufahamu kabisa. Anyway, hata kama unajua naamini usingeongea. Aliongea Hamza ambaye alikwisha ikunja barua ile.
Mimi nimefanikisha tu kuileta barua kwako tayari, na hilo ndio muhimu. Kama unamheshimu Yones, nadhani itakuwa ni vizuri kama ukiheshimu maamuzi yake pia.
Kwa sasa mimi sina cha kufanya, hata kama niseme nimtafute nitaendelea tu kumpatia pressure. Sijawahi kuwaza anachofanya kitamfanya kujisikia vibaya.
Mimi binti yangu namjua vizuri sana, namfahamu vizuri mno. Akiamua kitu hawezi kubadili mawazo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuja Dar es Salaam na kuishi peke yake bila msaada wa ndugu kwa zaidi ya miaka 3.
Hamza pia alikuwa akielewa hivyo, hata kama hakuwa tayari kukubali maamuzi yake, lakini asingefanya chochote.
Hamza, mkurugenzi Regina, mimi nina vikao na ni vya kuhudhuria, hivyo muda wangu hapo umeisha. Kama nitapata nafasi basi nitakuja kuwatembelea nyumbani.
Mara baada ya kuongea hivyo aliaga bila kuwapa nafasi Reji na Hamza kumsindikiza. Sasa baada ya kuondoka ni Hamza na Reji waliobakia ndani ya ofisi. Reji alishia kumwangalia Hamza namna alivyoshikilia barua hiyo akionekana katika mawazo, na alishia kuema tu kwa masikitiko. Anyway, wanawake tunatofautiana sana. Wengine tupo tayari kumtegemea mwanaume maisha yetu yote kwa kila kitu, lakini kuna wengine wanataka kujitegemea kwa kujijengea nafasi katika jamii kupitia juhudi zao wenyewe. Yones ni aina ya wanawake wanaopenda kujitegemea. Yaani hataki kuwa pambo kwa ajili ya mwanaume, hivyo unapaswa kumuelewa. Aliongeza Reji. Pengine kwa mtu wa nje angeona ni ajabu sana kwa mke kumfariji mume kwa sababu ya kuachwa na mchepuko, lakini huyo ndo alikuwa ni Regina bwana. Wife, ina maana hata wewe ni kama Yones tu. Natamani kutegemea katika kila kitu, lakini nyumba tunayoishi na hata gari unaloendesha vyote ni vya kwangu. Hivyo nakutegemeaje sasa? Anyway, unaonekana kwa sahihi. Hebu ondoka kwanza, nina kazi za kufanya. Aliongea Reji akirejea katika hali yake ya uboss. Hamza alishia kusimama kivivu. Alijua kwa kampuni nyingi ikifikia mwisho wa mwaka kuna mengi sana kufanya, hivyo aliondoka kimya kimya, lakini kabla hajasimama simu ya Reji iliita na alipokea mara moja. Hamza, msubiri kidogo, aliita Regina mara baada ya kuona anakaribia kutoka nje. Kuna nini? Lamla amepatikana, aliongea Reji akionekana kufurahi. Uwezo wa mtandao wa chatu kumtafuta mtu ulikuwa ni mkubwa mno, na asubuhi hiyo waliweza kufanikisha kumpata na kumpigia simu Reji moja kwa moja. Hamza mara baada ya kumwona Reji akijikusanya kwa ajili ya kuondoka, alijikuta sasa akishikwa na hisia zisizokuwa zikielezeka. Ilionekana licha kwa muda mrefu Lamla na Reji kuwa maadui, lakini bado alikuwa na hisia za undugu. Mbona umesimama sasa? Fanya haraka ukaendesha gari tumfuate, aliongea Reji mara baada ya kuona Hamza amesimama tu kama sanamu. Hamza hakutaka kuona Reji akienda peke yake kuonana na Lamla, hivyo hakuwa na jinsi kwenda kumsindikiza. Sasa baada ya lisaa kuendesha gari, hatimaye walifika Tegeta sokoni na kuegesha gari upande wa pembeni, na muda huo alisogelewa na bwana aliyevalia t-shirt ya Arsenal pamoja na kofia ya chepeo.
Sasa yule jamaa akauliza kwamba wewe ndio bro Hamza na boss Regina? Hamza akajibu ndio. Wewe ndio uliotupigia simu ama? Jamaa akajibu ndio, naitwa Marco. Mimi ni meneja wa mtandao wa Chatu upande huu wa Tegeta. Sasa nimesikia sana kuhusu wewe. Brother Hamza, heshima yangu kwako ni kama mto usiokauka. Sasa Marco, tuachane kwanza na mistari na tupeleke kwa Nana Lamla. Aliongea Hamza akimzuia asije endelea kuwa chawa. Bro, boss Regina, hebu nifuateni kwanza niwapeleke. Unajua mimi macha vijana kuendelea kumwangalia pale. Kwani yuko wapi? Aliuliza Hamza, maana kulikuwa na jua kali sana kwa Reji kutembea. Kuna baa moja tu upande wa chini kule. Reji akauliza yupo baa, amelewa au? Akajibiwa hapana, nimesikia tu anaomba kazi ya kufanya. Kwa nini aombe kufanya kazi baa? Wife, sasa unadhani Lamla unayemjua ni yule yule mke wa tajiri? Eh? Sifa hiyo imeshampotea na njia rahisi ya kuendesha maisha ni kwenda baa sehemu anayoweza kupata kazi kwa urahisi. Reji akasema, inaonekana ameteseka vya kutosha. Aliongea Reji huku sasa wakianza kutembea katikati ya soko na kuchepukia upande wa pili vichochoroni na kwenda kusimama katika baa moja hivi ndogo tu ambayo ilionekana kuwa na mgawa. Kwa nje kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wakicheza drafti, na mara baada ya kumuona Marco ametangulizana na mabosi, walimsogelea haraka sana. Wakamwambia Marco, bado yupo ndani bwana, nimesikia akipewa maagizo ya kwenda kuosha vyombo jikoni ila mpaka sasa hajatoka. Reji anaonekana kushangaa akasema, kuosha vyombo? Ilikuwa kawaida kwa mtoto akishua kama yeye kushangaa. Sasa Regina akasema, da, Lamla hajawahi kabisa kuosha vyombo maisha yake yote tokea akiwa mdogo. Wife, unadhani atafanya nini sasa? Hana pa kwenda. Hata kama ajui hakuna namna, atajifunza tu. Basi Marco akasema kwamba bro, tunafanyaje? Akajibiwa, I say, hebu ngoja kwanza. I say wife, si umekwisha amua eh? Kama ukiingia kuonana naye mimi sina uhakika na kitakachotokea. Kama yupo hapa haina namna zaidi ya kuonana naye. Kama yupo tayari kubadilika na kuwa mtu mpya, mimi nitampa nafasi. Kama yupo kama mwanzo, nitachana naye. Aliongea Reji na Hamza alitoa tabasamu hafifu. Kadri alivyokuwa akimjua Reji, aligundua ukiachana na ukozo wake na ukatili katika masuala ya kibiashara, lakini alikuwa na moyo mzuri mno wa kusamehe. Baada ya kuingia, wakiongozwa sana Marco waelekeo wa jikoni, walisikia mwanaume akifoka kwa ndani huku Lamla akionekana kujitetea. Kwa haraka sana ilionekana amepasua sahani za udongo. Basi Lamla akasema, baba yangu, naomba nifanye tu kazi hapa. Nitalipia sahani niliyoivunja na hela nitakayopata leo basi ndio nitalipia. Akajibu, yaani wewe kuosha vyombo hujui alafu unataka kuendelea kufanya kazi hapa. Uendelee kuvunja vyombo, si ndio? Lamla akasema, samahani, nitakuwa tu makini, mikono iliteleza bahati mbaya, tafadhali naomba usinifukuze, sina pa kwenda. Jamaa akacheka akasema, wewe sidhani kama utaweza kazi ya kuosha vyombo na kuhudumia wateja. Unaonaje ukinilipa tu kwa kuniacha nipige kimoja tu cha chap chap? Mimi nitakuacha pia uendelee kufanya kazi hapa. Aliongea yule mwanaume huku sasa akimsogelea Lamla. Sasa Hamza na Reji walijikuta wakisita na kujishauri waingie ama wasiingie. Lakini mara baada ya kusikia Lamla anataka kufanyishwa ngono, Reji hakujiuliza mara mbili mbili na kuingia ndani. Akasema mwache. Aliongea Reji akimwangalia mwanaume ambaye alikuwa sasa amemsukumia Lamla kwenye kona ndani ya jiko hilo ambalo lilikuwa limejaa uchafu wa majivu pamoja na mkaa. Sasa yule jamaa akasema, wewe ni nani eh? Hebu jali mambo yako bwana. Aliongea na yule mwanaume sasa aligeuka na kumwangalia Reji. Lamla alionekana kulia na nywele zake zilikuwa sasa zimechanguka nini. Alionekana kama ni mwanamke kichaa hivi. Akashtuka akasema, "Hey, Regina." Aliongea Lamla huku sasa akificha uso wake kwa aibu na kuanza kutoa kilio. Reji macho yake yalijawa na unyevunyevu mara baada ya kumwona Lamla katika hali hiyo, na chuki aliyokuwa nayo sasa dhidi yake ilipotea pale pale. Aliona kuna faida gani ya kumchukia mtu mwenye maisha magumu namna hiyo. Hamza alimpa ishara Marco aliyekuwa nyuma yake, na pale pale alielewa na aliwapa ishara wenzake. Marco akasema kwamba mtoeni huyo mzee mkampe kichapo kwanza. Bro, huyu mtu wewe niachie mimi tu, mimi nitadili naye vizuri na nitamfundisha tabia maana ndio zake. Aliongea Marco na Hamza alitingisha kichwa tu. Na baada ya yule mzee kuburuzwa nje, Hamza alimsogelea Lamla akamwambia, sikuwa na mpango wa kukutafuta, ila mke wangu ni mtu mwenye roho nzuri tu na ndio aliyeniambia nikutafute. Hivyo acha kuendelea kulia na uongee naye. Basi Lamla akasema, "Hey, Reji, najutia mimi nisingefanya vile kwa baba yako." Alianza kulialia pale, lakini Reji mara baada ya kukumbuka namna baba yake alivyofariki kwa ajili ya kulinda mali za familia, machozi alimtoka. Akasema kwamba baba alikupenda sana, lakini bado tu ukaamua kumsaliti. Eh?
Kabla ya kuamua kujiua, moyo wake ulikuwa umeshakufa. Unalijua hilo? Lamla akasema najua, ndio maana naona aibu hata kukuangalia usoni. Hata kama uniue sidhani kama nitaweza lipia. Reji akamwambia sikia, kama kukuua kungemrudisha babangu hai, ningekuwa nimeshafanya hivyo. Lakini haiwezekani, hivyo unapaswa kuendelea kuishi na kuungama dhambi zako. Mara baada ya kuongea hivyo, Reji alitoa ufunguo kwenye mkoba wake na kumrushia Lamla. Sasa Lamla mara baada ya kuona ule ufunguo jinsi ulivyo, macho alimtoka. Reji akasema ya kwamba ijapokuwa sitaki kujihusisha chochote na wewe, lakini katika macho ya wengine wewe bado ni mama yangu wa kambo. Wakikuona unafanya kazi hapa na kukufahamu, itaniharibia taswira yangu. Chukua huo ufunguo, nyumba yetu ya zamani kule Msasani haina mtu kabisa wa kuifanyia usafi kila siku. Umeishi pale kwa zaidi ya miaka 20. Nataka uifanyie usafi kila siku na nitakuwa nakulipa mshahara. Ijapokuwa maneno ya Regina yalikuwa ni ya ukauzu, lakini mara baada ya kumfikia Lamla, aise alilipukwa na furaha. Reji aliamua kumrudisha katika nyumba ambayo aliishi kama mke wa baba yake mwanzo. Kwa hali aliyokuwa nayo Lamla, pesa na hadhi havikuwa na umuhimu, alichohitaji ni kula na sehemu ya kulala. Basi akauliza huku Amina kwamba Regina, umenisamehe na unataka nirudi nyumbani kweli? Reji akasema mimi sijasema nimekusamehe, nafanya haya yote kwa ajili ya heshima ya baba. Aliongea Reji na kisha pale pale aligeuka. Licha hivyo kwa Lamla alishukuru mno kiasi cha kuanza kutoa kilio. Reji mara baada ya kufika nje ya baa hiyo alijikuta akiema kwa nguvu akijitahidi kutulia. Hasa Hamza akasema ya kwamba wife, ase nimekukubali. Kwenye dunia hii watu aina yako ni wachache mno. Reji akasema wewe sema tu mimi ni mjinga. Mwenyewe yani hata sielewi yani kwa nini tunakuwa mjinga kiasi hiki. Hamza akacheka akasema upo sahihi mke wangu. Maamuzi ya aina hii ni mjinga pekee anayeweza kufanya. Lakini muda mwingine hii ni sifa adimu sana kwa mtu. Ndio maana mimi nimejikuta nikizidi tu kukupenda mke wangu. Hamza aliamua kuwa muwazi. Kwa muda mrefu sana alivutiwa na urembo na umbo la Reji, lakini muda huo alifurahishwa na ujinga aliokuwa nao Regina. Isitoshe, alitamani sana kujua baadhi ya vitu vingi katika moyo wa Reji. Kama kigezo cha kuoa ni mwanamke mrembo na anayevutia tu, kuna haja gani sasa kumfanya awe ni wakufa na kuzikana, ili hali kila uchao wanawake warembo wapo tu na wanaoendelea kuzaliwa. Sasa Regina mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Hamza alitoa tabasamu huku macho yake yakilegea. Akasema ya kwamba hatimaye umeongea neno zuri sana leo. Hamza akacheka akasema wife, mimi nimeongea mambo mengi sana leo. Kwa hiyo hiyo ndio sentence pekee tu ambayo umeiona kwangu ni nzuri. Reji akacheka akasema hivyo unanionaje kwanza? Alafu kwanza wewe mwenyewe unafikiriaje? Muda mchache uliopita unajitilisha huruma tu kwa kuachwa. Alafu sasa hivi tunategemea ni mimi ni furahi, eh? Yaani kile unachoongea ni furahi, si ndio? Hamza akasema mke wangu bwana, tuachane nayo kwanza, maana sijui ni lini nitakuja kuonana na Yones tena. Aliongea hivyo Hamza. Regina pia alikuwa na wasiwasi kuhusu Yones. Isitoshe ndio mmoja wa marafiki wachache sana aliokuwa nao. Reji akasema ya kwamba namuombea huko alipo awe salama tu. Basi Hamza kuongea neno zaidi tu ya kuwa kimya. Uwezo wa kumtafuta alikuwa nao, lakini hakutaka iwe hivyo. Yaani hakutaka kufanya hivyo maana ingemfanya Yones kudharau kwa maamuzi yake. Muda huo sasa Mariko na washikaji zake waliorudia kina Hamza na Reji. Mariko akasema kwamba bro, tushamshughulikia yule mshenzi tayari. Kwa hiyo tupo tayari kwa maagizo mengine. Hamza akasema msijali, hakuna mengine, asanteni. Sasa muda ule Reji aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa kibunda cha pesa nyekundu. Akamwambia chukueni, hiki ni kiasi kidogo tu cha pesa, lakini chukueni mgawane, naamini kitawatosha. Mariko akasema hapana madamu, hapana, yani usijali kabisa, sisi hatuwezi kupokea pesa bro. Na wewe mkurugenzi, yani hata kama utupige mpaka tufe, sisi hatuwezi kupokea pesa sasa. Sisi tunaondoka sasa hivi. Aliongea Marco, na baada ya pale aliwapa ishara wenzake na walipotelea vichochoroni. Reji akasema kuna haja ya kunikimbia? Mimi nataka tu kuwashukuru. Aliongea Regina na kumfanya Hamza aangalie bunda la hela aliloshikilia Regina na kumfanya kucheka. Hamza akasema hey wife, namna yako ya kushukuru sio ya kawaida ese. Hela zote hizo. Aliongea Hamza na kumfanya Reji kumkata jicho, na alichukua lile burunguti la pesa na kulishindilia kwenye mfuko wa suruali ya Hamza. Reji akasema kama umezikataa zitakuwa zako tu za matumizi. Hata hivyo umejitahidi kufanya kazi nzuri wiki hii. Aliongea na kumfanya Hamza kukosa neno la kuongea na kujiambia mbona Reji anamfanya kama mdogo wake. Lakini alivyoangalia hela hizo zilivyoshindiliwa vizuri alijikuta akicheka na Reji naye alicheka. Mwanamke aliyekuwa kwenye gari na Saidi Ni nani, msikilizaji? Mbona kama ni Lamla? Au utakuwa umesahau? Kuna sehemu kabisa mwanzoni kuna mtu yule ambaye kuna watu wawili walikuwa kwenye gari, nikukumbushe tu, na kuna mmoja akashuka akionekana na miale ya blue barabarani. Sasa kwa muonekano ama kwa hisia za haraka haraka, aliyekuwa anaongea na yule mwanaume mwenye miale ya blue barabarani ni Saidi, na mwanamke ambaye alikuwa anajibizana na Saidi tunaamini ni Lamla. Yaani Lamla na Saidi ndio walikutana na yule jamaa mwenye mionzi ama miale ya blue barabarani. Sasa huyu Lamla wa huku hotelini ambaye amesaidiwa tena na Reji ni nani? Na kama ni Lamla wa, yani ni robot wa Side, imekwaje kwaje Hamza ameshindwa kuona? Unadhani Lamla alistahili msamaha wa Reji kwa yote ambayo amemtendea Regina, au ndo kujipiga risasi mguuni? Yote tutakuja kufahamu sehemu ya 51, msikilizaji, lakini mengi zaidi tunataka kujua mwisho wa huu mchezo wa Saidi itakuwaje. Mpaka sasa nani anaonekana mshindi kati ya Saidi na Hamza? Lakini huruma ya Reji kwa Lamla itakuwa ina faida ama hasara? Sehemu ya 51 itatupatia mwanga zaidi. Kumbuka mtayarishaji wa hii simulizi ni Sasingano na niliyekusimulia ni mimi rafiki yako muda wote Lucas Lumbas kutoka hapa Lumbas Simulizi. God be with you till we meet again. Bye bye.